إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، محى الظلمة، كشف الغمة، جاهد في سبيل ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على مثل البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم أجزل الثواب عليه بما قام في أمته، أمتنا على سنته، أحينا على سنته، وأمتنا على ملته، واحشرنا في زمرته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii ni majlis ya saba katika majalis za kitab Al Mabadi'u Al Fiqhiyyah cha Sheikh Umar Abdul Jabbar alayhi rahmatullah, na leo tutaangalia sunanu salah. Qala rahimahullah ta'ala, sunanu salah, sunna za sala. Sunanu salati qabla ad-dukhuli fiha, sunna za swala kabla ya kuingia ndani ya swala, mambo ya sunna kuyafanya kabla ya kuingia ndani ya swala. Al-adhanu, kwanza ni kutoa adhana, lisalawati al-khamsi, kati kwa ajili ya swala tano, fi safari, safarini, walhadari, na kwenye ukazi. Hadar kinyume cha safari, ambapo sio safarini. Baada dukhuli alwaqti, baada ya kuingia wakati, illa fi subhi, isipokuwa katika wakati wa sala ya as-subh, sala ya alfajiri. Fa innahu yusannu lahu adhanani, kwa sababu kwa hiyo ni sunna katika swala ya alfajiri kutolewa adhana mbili. Ahaduhuma min nisfi al-layli, mojawapo inaanzia nusu ya usiku. Wa thanihima ba'da tulu'i al-fajr, na nyingine ya pili inakuwa baada ya kuchomoza alfajiri. Sunnatuha al-adhanu, sunnatuha min qabliha al-adhanu ma'a iqamatin walau bisahraa taqa, kama anavyosema Ibn Raslan alayhi rahmatullah. Sunnatuha min qabliha al-adhanu ma'a, sunna yake swala kabla ya kuitekeleza ni al-adhan ma'a iqamatin, pamoja na iqama, walau bisahraa taqa, hata kama mtu anaswali akiwa wapi, akiwa majangwani, akiwa huko maporini peke yake. Ya pili, al-iqamatu muttasilatan bis-sala, pawe na iqama ambayo imeungana na swala, yani make baada ya iqama watu wanafanyaje? Wanaswali. Ndio maana muttasila bis-sala, iqama ambapo baada ya iqama tu watu, iqama ambayo yenye kuunganika na swala, baada ya iqama watu watekeleze ibada ya swala. Ya tatu, asiwaku, kupiga mswaki, wa huwa sunnatun fi kulli waqtin, nao ni sunna katika kila wakati, illa ba'da zawali lisaimi, isipokuwa baada ya jua kupinduka kwa mtu ambaye amefunga. Ila hadha ashara an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith faqal laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah, lau nisingehofia kuwatia ugumu umma wangu, basi ningewaamrisha kupiga mswaki kila wanapotaka kuswali. Na amesema Ibn Umar Abdul Jabbar, na hii ndo madhhab ya Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Kwenye vitabu vingi mashafiia wanaandika hivyo, wakisema kwamba mfungaji baada ya jua kupinduka haruhusiwi kupiga mswaki, haruhusiwi kupiga mswaki. Sasa Ibn Raslan anataja katika Alfiyatu Zubad, ambayo ni kitabu rejea hiki kwa Mashafi, anasema amma istiyaku saimin ba'da zawal fakhtira lam yukrah Wa yahrumu alwisal. Naona asema amma stiyaku, amma kupiga mswaki, amma stiyaku saimin ba'da zawal, ama kupiga mswaki kwa mfungaji baada ya zawal. Na waliokuja kufanya taaliki ya kitabu hiki inaonyesha hii ndo madhhab ya ash-shaykhaini, madhhabu ash-shaykhaini. Katika madhhab ya Kishafi ukisema ash-shaykhani anasudiwa al-Imam an-Nawawi na ar-Rafi'i. Al-Imam an-Nawawi na nani? Na ar-Rafi'i. Idha qila laka ash-shaykhani, qala ash-shaykhani au hadha huwa madhhabu ash-shaykhaini, maksudi yake ni al-Imam an-Nawawi Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf, kadhalika nani? Al-Imam ar-Rafi'i alayhi rahmatullah au alayhi ma rahmatullah. Hawa maimamu wawili. Idhan ikhtiyar ya al-Imam an-Nawawi na ikhtiyar ya ar-Rafi'i, na wao ni katika Shafi'ia kwamba mfungaji, yani al-qawl al-mukhtar inda Shafi'ia kwamba mfungaji anaweza kupiga mswaki baada hata ya jua kupinduka. Hadha huwa alqawl al-mukhtar, wa ila hadha ashara faqala amma istiyaku sa'imin ba'da az-zawal fakhtira lam yukrah wa yahrumu al-wisal. Amma kupiga mswaki aliyefunga baada ya kupinduka jua, fakhtira, imechaguliwa kwamba alqawl al-mukhtar lam yukrah, sio makruh, wa yahrumu al-wisal, na ni haramu kufanya wisal, kuunganisha katika nini? Katika funga. Idhan vitabu vingi vya Kishafi vinataja hivyo. Kwa hiyo ifahamike kwamba katika madhhab alqawl almukhtar huwa hadha, huwa ikhtiyaru an-Nawawi au an-Nawawi. Yajuzu kwa Imam an-Nawawi ukasema an-Nawawi au an-Nawawi. Yajuzu an taqula an-Nawawi wa yajuzu an taqula an-Nawawi. Kwa hiyo ndio ikhtiyari yake yeye Imam an-Nawawi na al-Imam ar-Rafi'i alayhi rahmatullah. Ya nne, ittikhadhu sutratin, kuweka sutra, liman'i mururi ahadin baina yadayhi, kwa ajili ya kuzuia kupita yoyote baina ya mbele yake, baina yadayhi, mbele yake, mbele yake. Na katika hadith au shurahu alhadith wakisherehesha hadithi ya kuweka sutra wanasema hikma ya kuweka sutra ni haya yafuatayo. Jambo la mwanzo, lialla yaqta'a ash-shaytanu alayhi salatahu. Lengo la kuweka sutra la mwanzo ni sheitani asikate swala yake yule mtu. Wa ila hadha ashar al-Imam as-San'ani, al-Amir as-San'ani katika Subul as-Salam, Sharh Bulugh al-Maram, katika mlango Sutratul Musalli ameashiria hivyo kuonyesha kwamba sutra imewekwa kwa ajili sheitani asikate swala ya yule mtu. Kwa sababu mwanzo unaweza kujiuliza, mimi naswali sehemu ambayo hakuna mtu ambaye anaweza akapita, lakini bado sheria inakuhitaji wewe uweke sutra. Kwa nini? Laiti ingekuwa lengo ni mtu tu kupita, maana yake mafuhumu mukhalaf ingekuwa inaweza kuswali sehemu ambayo una uhakika hapa hapiti mtu, lakini kumbe si watu tu, bali hata sheitani asikate swala yako, lialla yaqta alayka shaitan salatak, ili sheitani pia asikate nini ile swala yako. Jambo la pili, mtu ndio ile ambalo nimezungumza hapa, mfano asipite mtu. Mtu ukiweka ile sutra anakuwa anafahamu huyu mtu mimi sitaki kupita pale baina yake. Lakini kama sutra ni kubwa, na hii ni hikma nyingine ya tatu imetajwa kwamba mtu asije akapumbazika na kile ambacho kitapita au kitakuwa nyuma ya ile sutra, kisije kikamghururi kikamtoa katika swala ambacho kiko nyuma ya ile sutra. Na hii inatokea katika sutra kama ni kubwa, kama ni nguzo, lakini kama umeweka kitu kidogo mtu anaweza akaona kule nyuma. Almuhimu, kuweka sutra ni katika mambo ambayo ni sunna. Kuweka sutra ni sunna, na imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni nguzo anaiacha kulia kidogo au anaiacha kushoto kidogo, haifanyii kuielekea moja kwa moja. Haya yote ameyataja Al-Amiru Sanani katika Subul Salam. Na anaposwali kuelekea ukuta, basi baina ya sehemu ya yeye kusujudu Na ukuta anaacha distance ya mamaru shatin, mamaru shatin, sehemu ambayo anaweza akapita mbuzi au kondoo, baina ya sehemu ya kusujudu na ule ukuta ambao ndo sutra yake yeye, anaacha kiwango cha mamaru shatin, upito wa mbuzi. Na theluthi mbili ya dhiraa ndo urefu wa sutra, ambao ni mikdari yake ni akhiratu rahli, kile kidude ambacho anakiegemea mtu akikaa kwenye mnyama wake, kama ni farasi au ngamia, kile anachokiegemea urefu wake ndo hivyo. Na wamezungumza wanachuoni, je, kuweka mstari, kuweka fimbo? Kuweka fimbo kwa rajih sio fimbo kulaza, ni fimbo kuisimamisha. Fimbo kuisimamisha. Mtume alikuwa akiweka sutra alhirba, akiweka sutra arrumh, asa, akichomeka kwenda juu, na inaonyesha kwamba ibra katika sutra sio upana, ni urefu kwenda juu, sio upana, ni urefu kwenda juu. Urefu wake, uchache wake ni theluthi mbili ya dhiraa. Tumesema theluthi mbili ya dhiraa, yani kama hii sehemu kutoka kwenye kifundo cha mkono kiwiko mpaka kuja kwenye kiganja hapa, maungio ya kiganja, kiasi hiki, la basa. Ama hadith zilizokuja kutaja masala ya al-khat, al-Imam Ahmad alayhi rahmatullah qala bihadha, qala bil-khat, walakinahu qala yustahabbu an yakuna al-khat hilaliyan, an yakuna ala shakli al-hilal, ule mstari au chore kwa shape ya mwezi, yani kama vile anachola kujizungushia pale mbele, ili mtu aone kwamba huu ni jamaa ameweka mpaka ipo katika nini, katika swala. Kwa kama unachora mstari katika hali ya kukosa kitu kingine, na kama unapata kitu kingine chenye shape ni aula kuliko kuweka nini, kuweka mstari. Kwa kama utakosa kitu kingine ukachora mstari, uchore katika shakli ya mwezi kukuzunguka pale mbele wewe unaposwali. Sunan salati baada dukhuli fiha, sunna za swala baada ya kuingia ndani ya swala. Nauani, kuna sunna za aina mbili, ab'adun wa hayatun. Ab'adun wa hayatun tumezungumzia katika juzu ya pili imepita. Ab'ad ni zile ambazo ni sunna ambazo mtu akiziacha analeta sujudu sahwi kwazo. Ama hayat ni zile sunna ambazo mtu hata akiacha hatoleta sijda sahwi. Wametofautisha. Ab'adu salati sab'atun, ab'adu za sala ziko saba. Man taraka shay'an minha, atakayeacha kitu katika hivyo ab'ad, yasjudu lisahwi, anasujudu kwa kusahau, anasujudu kwa ajili ya kule kusahau kwake. Wa hiya, nazo ni aljulusul awwal, kikazi cha mwanzo, tashahudi ya mwanzo, kikazi kwa ajili ya tashahudi ya mwanzo. Ya pili, watashahudu fihi, atashahudu alawwal ni nini? Ni sunna ambayo ni ab'ad. Mtu akiziacha hizi hatoharibu swala, bali atafanya sujudu sahwi. Wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fi, kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam katika hiyo nini, tashahudi ya mwanzo. Kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam katika tashahudi ya kwanza. As-salatu ala ali nabii sallallahu alayhi wasallam fi tashahud al-akhir, kuwasalia ali za mtume, familia yake katika tashahudi ya mwisho. Alqunutu fi salati subhi, kukunuti katika swala ya asubuhi. Wa fil witri, na kukunuti katika witiri. Fi nisfi al-akhiri, katika nusu ya mwisho min shahri Ramadhana, mwezi wa Ramadhani. Manake mchana wa mwezi 15 kuamkia mwezi 16, ile siku usiku wa kuamkia mwezi 16 tutafanya kunuti kwenye witri. Ama huku mwanzo unaweza usifanye kunuti, ukaswali bila kunuti, ukaswali witri bila kunuti. Ama nusu ya pili ya Ramadhani, siku 15 za mwisho za Ramadhani, ndio kunakuwa na nini? Na kunuti kila siku. Alqiyamu lilqunuti, kusimama kwa ajili ya kunuti ni sunna ambayo ni baadhi. As-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi fihi, kumsalia mtume sala na salamu za Allah ziwe juu yake na ahli zake na sahaba zake katika kunuti. Tayib, masala muhimu kuyazungumzia Ni masala ya as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi at-tashahhud, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tashahhud. Mtume alayhi salatu wassalam, swala ya Mtume hakuifundisha yeye ibtidaan, kama ambavyo alifundisha at-tashahhud ibtidaan. Swala ya Mtume hakufundisha yeye mwenyewe moja kwa moja, kwa maana aliwaita akawasomesha, la, bali at-tashahhud aliwafundisha bila hata ya wao kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawafundisha, kwa sababu la yajuzu ta'khiru al-bayani an waqti al-haja, la yajuzu ta'khiru al-bayani an waqti al-haja. Lakini swala ya Mtume masahaba walimuuliza fi al-hadith, qalu qad alimna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka, tushatambua vipi tunakusalimia kwenye kusema attahiyatu lillahi salawatu tayyibat, kule tushajua. Sasa ni vipi tutakuswalia, kaifa nusalli alayk? Faqala sallallahu alayhi wasallam qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ila akhir as-salati al-ibrahimiyya, mpaka mwisho. Wanachuoni ambao wamekuja kusema swala ya Mtume si wajibu, si nguzo, na hii ni madhhabi ya Imam Malik alayhi rahmatullah. Swala ya Mtume si nguzo, si katika tashahudi ya kwanza wala si katika tashahudi ya pili. Swala ya Mtume si nguzo, kwa sababu ingekuwa ni nguzo Mtume asingesubiri aulizwe ndo abainishe, angebainisha moja kwa moja bila hata yeye kuulizwa. Maadamu ameulizwa akajibu, kuonyesha kwamba sio wajibu, kwa ile kaida tulotajia kule mwanzoni kwamba la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Ingekuwa ile jambo la kubainishwa, Mtume angelibainisha bila hata yeye kuulizwa. Kwa hiyo ndio hoja yao kwamba swala ya Mtume si wajibu. Amma Shafi'iyya, ash-Shafi'iyya wao wanaona swala ya Mtume ni nguzo katika nguzo za swala, lakini kwenye tashahudi ya ngapi? Ya mwisho, sio tashahudi ya wapi? Ya kwanza. Katika sunna zake pia, baada ya tashahudi ya mwanzo ni sunna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii wao wanaona hivyo Mashafii, ni sunna kumswalia Mtume katika tashahudi ya mwanzo. Hanabila wao wanasema la, ni bora afanye adhkari nyingine zozote kuliko kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hapa si pahala pake, hapa si pahala pake.
Sheikh, niliwahi kushiriki darasa moja miaka ya zamani ikiendeshwa na Wasudani kabla hawajafukuzwa.
Naam. Naam.
Shekhe mmoja akatoa kwamba ikiwa umesahau kwa tashahudi al-ula, ghairi muhimu tusalli sujudu sahwi, si muhimu.
غير نعم نعم طبعا هذا الذي يشير إليه ni katika sunna.
Aiyo,
Yani kwa mfano umesahau sujudatu sahwi, afwan, umesahau at-tashahhud al-awwal, hauna kuilipa rakaa, tasjudu lisahwi faqat, unasujudu sujudatu sahwi tu.
yeye anasema hata sijda sahwi.
La,
Ikiwa wewe ni tashahudi al-ula, basi ghairi muhimu,
inawezekana katika madhhabu yao ya Malikia, kwa sababu wa Sudani ni madhhab ala madhhab Imam Malik, ala madhhab Imam Malik, na mimi sina uhakika na hilo, sina uhakika na hilo. Katika mambo muhimu ya kuzingatia maamuma, mara kadhaa imamu mfano anapokuwa amesahau kwenye rakaa ya pili hajakaa, akaenda kwenye rakaa ya ngapi, huwa tunamuita subhanallah, arudi. Na hilo ni kosa. Maadamu miguu ishakunjuka, amenyooka kusimama rakaa ya tatu, hatutakii kumwita arudi. Imamu akirudi kama anajua, ana ilmu, swala imebatilika. Swala imebatilika. Kwa nini? Kwa sababu gani swala imebatilika?
Na baina
La.
sababu ni sunna.
Kwa sababu ni sunna.
Ile aliyoiacha ni nguzo.
Ahsant. Kashafika kwenye nguzo.
ameshaingia katika nguzo nyingine.
Kwa uwezo kuvunja nguzo ya kisimamo urudi kwenye sunna.
Kwa kuacha hii nguzo kurudi pale tu nyinyi mmemwita subhanallah subhanallah, arudi, anakuwa amebatilisha swala. Kwa hiyo maamuma pale nyuma wakimwona kashanyooka tayari, miguu imenyooka, wanakadiria hivyo, miguu ishanyooka tayari, basi hapo utakiwa kumwambia subhanallah arudi. Lakini kama hajainuka bado, ndio unaona anaanza kuinuka, unaweza ukamrudisha subhanallah akarudi. Ndio maana naambia pale nyuma ya imamu akae watu wenye elimu na utambuzi wa swala.
Imamu wengine wanainuka ndio wanaleta takbira wakati ameshasimama tayari. Anapiga takbira Allahu Akbar, amesimama ndio analeta.
Na hilo ni kosa la hao maimamu ambao anatoa takbira akatashasimama. Takbira tumesema na wanachuoni wanasema hivyo, takbiratul intiqal zinakuwa mtu pamoja na kitendo. Allahu akbar, yani wewe unainuka huku unatoa nini? Takbira. Usitoe takbira ungali umesujudu, au usitoe takbira ushafika huko juu. La, unafanya action na takbira unaenda nayo, unatakiwa unaijaza takbira, unaijaza takbira na kile kitendo. Samia Allahu liman hamida, in tasmi'. Kwa hiyo sujud Allahu akbar, unaenda nayo. Mwingine anasema hivi Allahu akbar, alafu ndo anarukuu. Samia Allahu liman hamida, alafu ndo anainuka. Au
Kabara thumma raka, kuna wanaofuata kabara thumma raka.
Lakini hadithi pia nyingine inasema vipi? Hadithi nyingine tunafanya kazi, hadithi mbili zinafanya kazi zote mbili hizo. Vipi? Yukabbiru hina yarka, kana yukabbiru hina yarka, alikuwa takbira wakati ana hina yarka. Kwa hiyo yukabbir thumma inachukuliwa inafasiriwa na hii, na tutaangalia je, hiyo yukabbiru ni ya nani? Je, ni ya Bukhari au ya Muslim au ya muttafaqun alayhi? Kama hii yukabbiru hina, nafikiri tulishajibu masala kwenye Bulughul Marami, wakati tunasoma Bulughul Marami, sharh Bulughul Marami, tumezungumzia masala hayo. Yukana yukabbiru hina yarka wa hina yasjud, wakati ana. Kwa hiyo kwa hii bebe na hii ndio iko sawa na maslahi kivipi? Waumini wetu wengi wanasubiri amri ya imamu. Kuna maimamu unakuta mtu yuko kwenye sijida kule, Allahu akbar, alafu ndo anakaa jalsa istiraha, alafu ndo anainuka. Kwa kuona hivi mimi nishaona maamuma akamtangulia imamu, kwa sababu yule bado yuko chini, hata ile jalsa istiraha hajaikaa bado, kashota takbira. Huku nyuma kuna maamuma wanakwenda wanafuata. Sikwambii wale maamuma wanaoswali juu za misikiti, wanaoswali nyuma za kuta, hawakuoni imamu. Lakini unapokuwa unaijaza ile Allahu akbar, maamuma atasubiri ugote mwisho akbar, ndo pale atainuka, au wakati unakaribia kumaliza takbira yeye ndo anafanyaje? Naye anainuka. Sasa swala la kutoa takbira kwanza alafu ukaenda kwenye kitendo kunapelekea maamuma wengi kumtangulia imamu.
Hapa karudi natafuta,
Dhahir.
hapa karudi natafuta imamu mmoja yeye ni kabara thumma raka, baada dhalika aktharu min almaamuma akhir Aiwa, wanawahi kija juu.
Kabbara thumma raka'a. Taakharu anhu. Sabaquhu. Aywa. Wanawahi, naam.
Sasa ikawa shida kuja kuulizwa baadhi ya maimamu wakaja juu na wao, kwa nini wanakuja kuuliza?
Naona sasa.
Kwa nini watu wasiulize? Na kwa sababu watu hasana zao tayari zishakuwa na mushkil, wasiulize kwa nini?
Kwa nini watu wasiulize?
Kwa hiyo kuna hiyo kitu hiyo, mimi niliwahi kuisoma hiyo kabara thumma raka kwa kipindi cha nyuma, wakati wa sunna hapa ndio zimeingia, kulikuwa na watu wanaipiga sana hiyo kabara thumma raka, ikaja ikauliwa hii kabara thumma raka hii
Nimeingia sasa. Kabbara thumma raka'a. Mbona kama kislogan nimekichukua kabbara thumma raka'a.
hii mashuhuri kabara thumma raka hii akaja kaimaliza Sheikh Mlengi.
Mashaallah.
Je, Kiarabu chenu endeleeni nacho hii kabara thumma raka hii sawa. Wengine katika wenyewe watu wa maskani wa sunna kabara thumma raka zamani unaijua sana.
Aha.
Elewa
Naelewa. Naam?
Katika hoja ya Kiswahili nafuata imamu kwa kitendo chake, sio kwa takbira.
Sasa okay, unamfuata imamu kitendo, sio takbira. Imamu kasahau kusema takbira kainuka.
Na wengi anakuwa hivyo.
Yeye anasema tunamfuata imamu kitendo chake, sio takbira yake. Sawa? Imamu kainuka kasahau kusema takbira.
Au kasema
Au ukasema kidogo kidogo hujasikia, swafata kitendo. Unaibia uko nyuma kule, waibiaje? Na uko nyuma kule. Yani haya masala kuna fiqhi ya swala ya imamu na kuna fiqhi ya swala ya maamuma, wote wanahitaji. Masahaba katika hadithi imekuja, kunna la nasjudu hatta idha ra'aynahu sajad, kunna la yani la nanhani lisujud. Katika maana ya hadith, nasi ya hadith mintoka nasema tulikuwa hatuinamishi migongo yetu kusujudu mpaka tuone Mtume sallallahu alaihi wasallam amesujudu. Yani hata maamuma pia kumfuata imamu mpaka imamu afike ndio wewe uende. Kitendo yani imamu mpaka amalize, kama ni sijida Allahu akbar kasha sujudu, wewe ndio utoke kule juu umfuate imamu. Mimi hapa namzungumzia imamu. Imamu anatakiwa aende na takbira. Hii swala maamuma anafuata sunna cha imamu, hii ni fiqh ya swala ya maamuma. Lakini swala ya imamu anatakiwa takbira yake aijaze. Fil Bukhari imekuja hadithi Mtume sallam kana yarka biha, anasujudu na hiyo, anarukuu nayo, Allahu akbar. Yani anafanya action rukuu na takbira yake anaijaza hapo hapo. Hilo liko wazi. Kwa kuna fiqh ya swala na muhusu maamuma, ambapo maamuma anatakiwa aangalie imamu kafika wapi ndio yeye amfuate, na imamu naye anatakiwa aangalie swala yake katika ishu ya kuchunga hali za maamumin. Sujudu sahwi huwa nayo ni sajidatani, sijida mbili baada tashahudi, baada ya tashahud, qabla salam, kabla ya salamu. Na Ibn Uthaymeen katika risala ndogo kiumbo kubwa kimaana inaitwa Risalatun fi Sujudi Sahwi ya Ibn Uthaymeen, Risalatun fi Sujudi Sahwi. Ukiangalia utakuta ameelezea sura karibia tatu, na hizi sura tatu ndio uchaguzi wa Hanabila, ambapo wao wanasujudu kwa mujibu wa hadithi. Kama Mtume alisujudu kabla, wao wanasujudu kabla. Kama Mtume alisujudu baada, na wanasujudu baada. Kadhalika Malikia wana uchaguzi wao, na hili linazingatiwa ikiwa kusahau ni kwa kuzidisha au kusahau kwa kupunguza. Si tumeelewana? Ehe. Au kusahau kwa shaka. Hii tafsiri ya shaka ni moja kwa Hanabila. Sawa? Je, shaka au kuzidisha au kupunguza michangano mingapi? Mitatu. Lakini Shafiia, sisi Shafiia, umezidisha, umepunguza, umetia shaka, unasujudu kabla ya kutoa salamu. Pamoja na kuheshimu madhehebu mengine, lakini mimi naona kwa hali za maamuma wetu hii ya Shafiia ndio aula. Kwa hali zetu humu ndio aula. Kwa sababu mmoja katika maimamu alifanya hivyo msikiti wa Kikundi, si ndio? Akatoa salamu kwanza, alafu akawapeleka kusujudu. Akawa amewachanganya maamuma wa nyuma ambao walikuwa wanalipa swala na vitu kama hivi, akawachanganya wengine. Idhan mimi na mili katika kauli ya Shafiia ambayo inaona mtu wasujudu kabla salam, na hilo halina neno wala halitatizi. Akasujudu kabla salam, akasujudu ili wale maamuma nao wapate ile silatu sahwi. Naam.
Na hiyo shaka, mathalan chini, labda kama una shaka labda rakaa umepunguza,
Eh. Hiyo.
itabidi swala iongeze rakaa moja.
Ahsanta, ahsanta. Katika hadithi imekuja mmoja wenu idha salla ahadukum falam yadri kam salla, mmoja wenu akiswali afu ikawa hajui kaswali ngapi, yani salla arba'an au thalatha, hajui kaswali nne au tatu au kaswali ngapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi na aongeze raka hiyo moja, waliyasjudu lisahwi targhiman lishaitani, ili kumtia hasara shaitani, kumwangushia pua shaitani. Yani kwa mfano inawezekana kweli umeswali rakaa nne, lakini unashaka, je, hii ni ya nne au hii ni ya tatu? Sawa? Kama unashaka hivyo, ifanye Hiyo raka yako kuwa ni yani, wewe kimbilia kwenye ile idadi ya chini, sisi tumeelewana? Kimbilia kwenye idadi ya, yani hujui hii ni ya kwanza au ya pili, basi ifanye hiyo ni rakaa ya pili, sawa? Alafu ile utailipa, yani manake nne au tatu, ifanye hiyo ni ya tatu, alafu usimame swala rakaa ya nne, alafu sujudu sahwi. Hii ndio sura ya shaka. Hii ndio sura ya nini? Sura ya shaka. Na mtu anasema hiyo sura inakuwa nini? Targhiman li shaitani, kumwangushia pua nani? Shaitani, ha? Kumzodoa shaitani. Asbabu sujudi sahwi, sababu zinazopelekea kusujudu sujudi sahwi: tarku ba'dhin min ab'adhi as-sala, kuacha baadhi miongoni mwa baadhi za swala. Fi'lu shay'in sahwan, kufanya kitu kwa kusahau. Yubtilu amduhu as-sala, kufanya kitu kwa kusahau, kitu ambacho yubtilu amduhu salata, kunabatilisha makusudi yake swala. Yani kuna kitu ambacho ukikifanya kwa makusudi swala yako inabatilika. Hiko kitu ukikifanya kwa kusahau utasujudu sijda sahwi. Imeeleka hiyo sentensi? Yani hivi takdiri yake, fi'lu shay'in yubtilu amduhu as-salah, kufanya kitu ambacho makusudi yake yanabatilisha swala. Mfano anasema kalkalami alqalili sahwan, kama vile kuongea kidogo kusahau. Yani ukiongea kwa makusudi ndani ya swala, swala imefanyaje? Imebatilika, si ndio? Sasa hii kuongea ukafanya kwa kusahau, asili ya makusudi yake inabatilisha. Sasa hii ukaiongea kwa kusahau, utafanya sijida gani? Sijida sahwi. Na wamesema kalkalami alqalili, kama vile maneno kidogo, ukaongea kidogo, sahwan, kwa kusahau. Alkalamu alqalil. Ashakku fi rakaati, kuwa na shaka katika idadi ya rakaa. Falau shakka fi adadi rakaati, lau akitia shaka katika idadi ya rakaa allati sallaha, ambazo ameziswali, bana ala alyaqini, atajengea juu ya yaqini. Yakini yake nasemaje? Watammama salata, na atatimiza swala. Wasajada lisahwi. Yakini yako nakwambia ni ngapi? Ndio utajengea hivyo kwa maelezo haya. Lakini sisi tunarudi katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitia shaka tu, mara nyingi shaka ni inakuwa tarafu mbili ziko sawa. Mwenye kutia shaka tarafu mbili zinakuwa nini? Ama dhanna, upande mmoja unazidi, sawa, upande wa uhakika unakuwa unazidi kidogo kwenye dhana. Ama shaka, dhana, uhakika na kutokuwa na uhakika vinakuwa ziko sawa. Hapa utachukua idadi ndogo kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naqlu ruknin qawliyin, kuhamisha nguzo ya kimaneno, ghairi mubtilin, isiyobatilisha swala, fi ghairi mahalihi, katika sehemu ambayo si sehemu yake. Mfano ka i'adati al-fatihati fi rukui, kama kurudia kusoma surat al-Fatiha kwenye nini, au sujudi au sijda au aljulus. Wale wenye mazonge mazonge mpo kwenye tahiyatu, nakaa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, mpaka kufanya hivi, attahiyatu lillahi salawatu tayyibat, au kwenye rukuu bala subhana rabbil azim, utapiga sasa, piga dua istiftah pale, subhanaka allahumma rabbana bihamdik wa tabaraka ismuka ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ndio subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfir li au subhana rabbil azim. Swala la kusoma bismillah, kusoma suratul Fatiha kwenye tahiyatu la kawaida mno, au tahiyatu kwenye suratul Fatiha, Allahu akbar, attahiyatu lillah. Haya yapo haya yapo, kichwa kinakuwa kimeenda resi mpaka wanakuta wanasoma. Kwa hiyo kufanya hivyo unasujudu sijda sahwi tu basi, sababu ni mambo ambayo ya kawaida. Tayib, naqlu ruknin qawliyin ghairi mubtilin fi ghairi mahallihi, kuhamisha nguzo ya kikauli isiyobatilisha, ukaihamisha sehemu ambayo si sehemu yake, si mahala pake, kama kurejea al-Fatiha katika rukuu au sujud au aljulus. Hayatu sala, hayati ni zipi? Kathiratun minha rafu alyadaini, kunyanyua mikono miwili, asuda viganja, mikono miwili yote, muqabila almankibaini, mkabala na mabega mawili.
Hadhwa almankibain kama fi alhadith inda takbirati alihrami, wakati wa takbira alihram, wa inda arruku'i, na wakati wa kurukuu, wa inda arrafi minhu, na wakati wa kuinuka kutoka rukuu, wa inda alqiyam min at-tashahhud alawwal, na wakati wa kuinuka kutoka katika tashahudi ya mwanzo. Sehemu nne ambazo zimefanyaje? Zimethibiti. Wadhu al-yad al-yumna, kuweka mkono wa kulia, fawqa al-yusra, juu ya mkono wa kushoto, tahta sadri, chini ya kifua. Hiyo tutasoma kweli? Tumesoma hapa, tumesoma juzi ya pili. Dua al-iftitah, dua ya ufunguzi wa swala. At-ta'awudhu, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qira'atu surati ba'da al-Fatiha, kusoma sura nyingine baada ya kusoma sura al-Fatiha. Lighairi ma'mumin, kwa asiyekuwa maamuma, yasma'u qira'ata imamihi, anayesikia kisomo cha imamu wake. Yani maamuma anayesikia kisomo cha imamu wake haruhusiwi kusoma sura nyingine baada ya al-Fatiha. Ama ikiwa maamuma mathalan umeme umekatika, wao wanaswali juu au nyuma kule, hamsikii imamu akisoma, maamuma huyu anaruhusiwa kusoma sura nyingine baada ya suratu nini? Suratul Fatiha, maadamu tu hamsikii nani? Hamsikii imamu. Yani hata mfano wake siku ya Ijumaa, Ijumaa kama hamsikii mtu khatibu, anaruhusiwa akashughulika na adhkari nyingine. Kama khatibu haumsikii, unaruhusiwa kufanya adhkar nyingine. Lakini kama unamsikia khatibu, huruhusiwi kufanya adhkari yoyote au kujishughulisha na kitu chochote. Unatakiwa ufanyaje? Umsikilize khatibu anapotoa khutba. Na hili alilozungumza hapa ni kwa sababu Shafiia maamuma anasoma suratul Fatiha nyuma ya imam, maamuma anasoma. Na masala haya na kauli mbili, ikhtilaf kauli mbili, na kauli ya tatu imekusanya baina hadithi hizi. Masala yako hivi imbabil faida. Kuna wale wanachuoni wanasema kwamba anayesoma suratul Fatiha ni imamu tu na anayeswali peke yake. Hawa ndio watu wawili wanaosoma suratul Fatiha, al-imamu wal-munfaridu, imam na anayeswali peke yake. Hawa ndio wanaosoma suratul Fatiha. Amma al-ma'mum fala yaqra'u suratul Fatiha, hasomi suratul Fatiha mutlaqa. Kwa nini? Qira'atu al-imami qira'atu man khalfahu, kwa sababu kisomo cha imamu ndio kisomo cha aliyokuwa nyuma yake. Hawa wakaenda na kauli hiyo. Kundi la pili likasema hapana, hapana, maamuma atasoma suratul Fatiha baada ya kuwa imamu amemaliza suratul Fatiha, maamuma atasoma suratul Fatiha tu. Kwa hiyo akasema suratul Fatiha kuisoma ni wajibu kwa wote, imam, maamuma na almunfarid, anayeswali peke yake. Na hawa ni mashafi. Mashaka ni wengi wanazungumza, lakini namtaja Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah, kwa sababu ambaye yuko hai na ndio shekhe ambao wengi wanamuamini. Tusitaje mashekhe wengine ambao hawajulikani, alafu ikawa inaleta changamoto kwa baadhi ya watu. Tumtaja huyu anayejulikana na watu wote wamfuata, Sheikh Al-Fauzani Saleh Al-Fauzani hafidhahullah. Aliulizwa masala haya katika Al-Ijabat Al-Mukhtasara, ana programu yake Al-Ijabat Al-Mukhtasara, majibu kwa ufupi, kama ni programu hii au programu nyingine, lakini kwa ni maswali ya kwenye TV na programu fulani hii, podcast moja hivi. Alipoulizwa akasema kadhalika Ibn Uthaymeen ana fatwa kama hiyo, anayo Ibn Uthaymeen, nishamsikia Ibn Uthaymeen kwamba kauli iliyokuwa rajih katika masala haya ni kauli ambayo ameenda nao Malikia. Ulama katika Malikia wao wanaona vipi? Wao wamechukua madhhab ya aljam' baina aladilla baina ad-dalilaini, wameenda madhhab ya kukusanya baina ya dalili za pande. Hawa amesema imamu na maamuma lazima wasome sura al-Fatiha kwa dalili kauli ya Mtume anasema la salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitab au bi ummi al-kitab, hana swala ambaye hajasoma sura al-Fatiha.
Wakasema maamuma naye hili linamhusu. Hawa waliokataa wanasema hapana, Allah anasema fa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu, Qur'ani ikisomwa isikizeni na mnyamaze. Na imamu akati anasoma, maamuma hataki kusoma chochote, wala akajibu akasema hapana. Hiyo fi ma zada ala al-Fatiha, kile kisoma ambacho kimezidi baada ya surat, baada ya maamuma kusoma surat al-Fatiha haruhusiwi tena kusoma kingine, anatakiwa amsikilize nani? Amsikilize imamu. Kwa ikaja madhhabi ya tatu, kauli ya tatu ni kauli ya aljam'i baina ad-dalilaini au adillati al-fariqaini, kauli ya wale waliokuja kukusanya dalili za pande zote mbili. Wa hadha alladhi adinu Allah bihi, hadha alladhi adinu Allah bihi wa ata'abbadu bihi, na mimi ndo kauli ambayo naichukua na maabudu Allah kwa kauli hiyo. Nayo inasema hivi, ni kwamba maamuma hatosoma kwenye rakaa mbili za mwanzo, tunaelewana, ambazo imamu anakuwa anasoma. Ama anaponyamaza imamu kwenye rakaa mbili za mwisho au kwenye moja ya mwisho ya magharibi, pale ndo maamuma atafanyaje? Atasoma. Hapo unakuwa umefanya kazi hadithi za pande zote, ulinyamaza kumsikiliza imamu, lakini pia ukasoma. Wakiwa wote wanakubaliana kwamba fi salawati sirriya, swala za siri, wote hawa wanasoma, imamu atasoma na maamuma atasoma. Fi salawati asirriya, imamu atasoma na maamuma atasoma. Kwa hiyo mchanganuo uko hivyo, ndugu zangu katika imani.
Kuna hawa maibadhi ibada anaposoma imamu Fatiha naye anasoma.
Naam. Anasoma pamoja naye. Hilo ni kosa, huruhusiwi imamu anaposoma anasoma naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anasoma sura, kuna sahaba naye nyuma alikuwa anasoma, wada akasoma. Baada ya kumaliza swala, Mtume akasema mali unaza, mbona kuna mtu anaminyana na mimi anivuta, kuna mtu ashindana na mimi nikisoma. Unajua kuna ile sura unasoma mtu anajua naye anaifuatilia kwa imamu kwa sauti. Kwa hiyo sahaba akawa anafanya hivyo. Nani alikuwa akifanya hivyo? Akasema mimi hapa. Mtume akamwambia usifanye hivyo, imamu akisoma anakuwa umsikilize, akimaliza yeye na wewe ndio usome. Mtu hataki kwenda na imamu hata kama sura anaijua sawa sawa ni Fatiha au sura nyingine. Kwa kitendo chao hicho, kitendo ambacho kinakwenda kinyume na mwenendo wa Mtume katika swala yake. Kadhalika aljahru fi mawdhi'ihi, kudhihirisha kisomo katika sehemu ya kudhihirisha, walisraru fi mawdhi'ihi, na kusoma kwa siri katika sehemu yake. Na anasema Ibn Raslan alayhi rahmatullah, wa suratun wasirru waljahru uthir wa inda ajnabiyyin biha al-untha tusir. Wasirru waljahru biha uthir wa inda ajnabiyyin biha al-untha tusir. Yani imepokelewa kudhihirisha au kutokudhihirisha. Na mwanamke anaposwali mbele ya mwanaume ajnabi atafanyaje? Atasoma kwa siri, atasoma kwa siri na hatodhihirisha hiyo tilawa au hicho qiraa, hatodhihirisha. Tamam. Idhan wa suratun waljahru au sirrun uthir. Naam, tashihi kwa hivyo. Wa suratun waljahru au sirrun uthir wa inda ajnabiyyin biha al-untha tusir wa kabbiran lisairi al-intiqali lakinnama at-tasmi'u li'tidali والرجل الراكع جافا مرفقه كما يسوي ظهره وعنقه والوضع لليدين بعد الركبة منشورة مضمومة للكعبة. Kwa hiyo kudhihirisha na kutokudhihirisha ni vitu ambavyo vimepokelewa. Takbiratu arrafi wal khafd, takbira za kuinama na arrafi, takbira za kuinuka, wal khafd na takbira za kuinama ni katika sunna.
Katika hayat at-tasbihu fi ar-ruku' was-sujud, tasbihi ya rukuu na sujud, subhana rabbil a'la na subhana rabbil azim. Katika hayat at-ta'min, at-ta'min bi maana qawlu amin, kusema amin ni katika hayat. Qawlu sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu fi al-i'tidal, katika i'tidal ni katika hayat. Al-iftirashu, kukaa mkao wa iftirash, kulaza mguu wa kushoto chini, fi jamii aljalasat, katika vikazi vyote, min alhayat. Atawarruk, kukaa kikao cha atawarruk, fi aljalsati alakhira, kwenye kikao cha mwisho, kikazi cha mwisho. Atawarruk, mtu kukaa akakalia kalio lake la kushoto. Wad'u alyadaini ala alfakhidhaini, kuweka mikono miwili katika viganja viwili, fi tashahud, katika tashahud. Wa bastu lyusra, na kukunjua mkono wa kushoto. Wa qabdu lyumna, na kukunja mkono wa kulia. Illa almusabbiha, isipokuwa kidole cha shahada ambacho ni almusabbiha. Ataslimatu athaniya, salamu ya pili. Kwa Shafiia salamu ya pili ni katika hayat, katika sunan. Ama salamu ya kulia ndo nguzo. Thumma salama awalan lathani thumma tartibu fi larkani. Fima tukhalifu almar'atu arrajula fi salah, katika vitu gani mwanamke anamkhalifu mwanamme kwenye swala? Vitu ambavyo ni vya tofauti mwanamke na mwanamme katika swala. Anasema tukhalifu almar'atu arrajula, anamkhalifu mwanamke mwanaume, fi arba'ati mawadhi'a, katika sehemu nne. Ya kwanza, yubaidu arrajulu an mirfaqaihi, anaachanisha, anaweka mbali mwanamme viwiko vyake, an mirfaqaihi, viwiko vyake. Wayarfa'u batnahu, na anainua tumbo lake, an fakhidhaihi, kutoka kwenye mapaja yake, fi sujudi warukui, katika sijida na nini na rukuu. Mwanamume akisujudu mikono anaiachanisha, alafu anasogea mbele, yani anasujudu, hakuna kugusana baina ya tumbo na mapaja, bali anajiachanisha kiasi kwamba anasogea mbele, tumbo linakuwa linajitegemea peke yake na mapaja yako peke yake, alafu mikono yake asiibane kiasi kwamba viwiko au mikono akaileta kwenye mbavu, anaachia hivyo. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika sujud na rukuu. Yajharu fi mawdhi', hiyo ni sehemu ya kwanza. Maanake mwanamke swala yake si hivyo, na hii ni swala ambalo lina ikhtilafu. Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema swala ya mwanamke na mwanamume ni sawa sawa, swala ya mwanamke na mwanaume ni sawa sawa, haikhtalifiani chochote. Na kama sijakosea, wallahu a'lam, haya maneno ya Sheikh Al-Albani, kama sijakosea ilikuwa maneno nani? Sheikh Al-Albani takriban katika sifatu salati Nabii sallam, sifatu salati Nabii, amezungumzia masala hayo kwamba swala ya mwanamke na mwanamume ni sawa, wallahu ta'ala a'lam, yani in kuntu nasitu, lakini nakumbuka ni Sheikh Al-Albani amesema hivyo. Na wengine wanasema mwanamke atabana miguu tu, atabana miguu, na hii imekuja katika sharh ya risala ya Ibn Abi Zaid al-Qayrawani inaitwa Athamaru Dani, sharh risalati Ibn Abi Zaid al-Qayrawani katika madhhab ya Imam Malik alayhi rahmatullah. Anasema mwanamke anabana miguu yake kwa kuhofia kisije kikatoka kitu, huenda katoka kitu. Kwa hiyo anapoenda kusujudu mwanamke anabana miguu, na hii ni hali ya tofauti na mwanaume. Allah akitupa umri inshallah atasoma risala ya Ibn Abi Zaid al-Qayrawani katika madhhabi ya Imam Malik, angalau inakusaidia ukisoma Malikia wanaona vipi na wanaona vipi huko mbeleni, hatusemi lini, lakini huko mbeleni, na sherehe yake ambayo imekuja kama ilivyo Athamaru Dani. Taib, idhan hiyo ni sehemu ya kwanza. Mwanamume anaachanisha hivi kwenye rukuu na sujud, mwanamke haachanishi, anabana. Yajharu fi mawdhi'i al-jahri, mwanamume anadhihirisha sehemu ya kudhihirisha ambapo mwanamke hadhihirishi. Wa idha naba shay'un fi salati sabbaha, kikimpata kitu katika swala anatoa tasbih, subhanallah. Imamu akipata na kitu mwanamume atatoa takbira, ama mwanamke kama mwanamke ndo anayekumbusha At-tasfiqu au at-tasfihu lin-nisa wat-tasbihu lirrijal, au at-tasbihu lirrijal wat-tasfih au at-tasfiq lin-nisa, kupiga makofi ni kwa wanawake. Na hii inaingia hata kwenye nje ya swala. Mwanamume upige makofi hivi, mambo ya kike haya, piga makofi. Mwanamume anapigaje makofi? Hiyo ni utaratibu wao wa Marekani, utaratibu wao wanapiga. Wanawake wanasema au wanaume? Midahalo yao ni utaratibu wao. Kuna sehemu nyingine, kuna mtu mmoja anasema mtu alienda China au mmoja katika nchi za Asia Mashariki ya mbali huko, ilifika jambo la kufurahisha, akapiga makofi holi zima, akapiga makofi peke yake, holi zima makofi kapiga peke yake. Watu wakageuka wanamtazama, nani anapiga makofi? Wanamwangalia. Kama ilonkuta mimi Pemba, Imam kasema wala dallin, nikapiga amin, afu msikiti mzima umenyamaza, nikapiga kwa nguvu amin, kwa msikiti mzima nimeitoa peke yangu. Baada ya kumaliza ndo nasikia kwa pamoja amin. Kwa watu salamu salamu, wana nani yule? Mbona tukajikana ni mimi, sababu mimi mgeni pale, ndio mara ya kwanza naswali Pemba. Wao wanachelewa, maamuma na imamu wote wanakaa kama sekunde kadhaa kimya pale, afu amin. Sasa wewe mwenzangu na mimi back to back ile utaisema peke yako, hapo watu wanakutizama. Anapiga makofi. Au sio kama mkeo kufanya fatih, kukutajia aya. Kwa mimi hapa kwa sijaona sehemu, yani sijawahi kusoma masala haya, sijawahi kuyasoma, lakini naona haina shida. Mimi naona hivyo, mwanamke kumfungulia mumewe haina shida. Kwa misingi hii hapa, yani naweka kwa usuli, kwa misingi ifuatayo. Siongei kwa hawa tu, kwa misingi ifuatayo. Ila ya mwanamke kumkumbusha mwanamume imekatazwa kwa sababu gani? Ni labda mfano tashwish, sauti na nini, huyu mumewe. Bali tukija kwenye ile kauli inayosema mwanamume hajui kusoma Qur'ani, kauli kama ya Ata alitoa Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullah katika tafsir Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an. Masala tumeyataja kwenye Bulughul Marami, tunarudia tena hapa sababu ni fiqh hiyo hiyo. Masala inapo inakuwa mwanamume hajui kusoma, mwanamke ndo amehifadhi Qur'ani, mumewe hajui kitu, lakini anajua ile. Au labda mfano mwanamke kamsilimisha mwanaume, yule mwanamume anajua tu Allahu Akbar, sema Allahu hamida kwenda, lakini hajui kusoma, hajui chochote. Inafanyaje? Hiyo kauli amesema huyo mwanachuoni, amenukuu ya Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake, atakayesoma ni mwanamke, mwanamume yuko pale pale mbele, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mwanamke ndo atakayesoma. Kwa kama ingekuwa haifai kusikika sauti yake, angeambiwa asisome huyu kwa mumewe. Kwa mwanamke ndo anayesoma. Kwa kama hili pia linafaa, atamkumbusha mumewe, atamtajia zile aya au atamfanyia subhanallah. Anga changamoto, mimi rafiki yangu mmoja alikuwa anasema mimi shekhe nina ugonjwa naumwa, ile Allahu Akbar au samia Allahu liman hamida, zile bangili za wale wadada zikishuka kwenye mikono kaka kaka kaka, mimi huku hali mbaya. Sikwambii sauti, zile bangili tu zikishuka hivi kwenye mikono, zile cheche cheche, ile cheche cheche ile, jamaa inamchanganya sana.
Sasa ile ya Abubakar na Mtume wa sallam amekuja, wakati Mtume anaumwa, akaja pale Abubakar akaendelea mbele ya Mtume akasoma Qur'ani.
Pale soma Qur'ani ni Mtume.
Kusoma Mtume
Mtume ndiye alikuwa anasali, imamu mkuu, sio Abubakar tena.
kwa wamechukulia hii ya mwanamke asomee Qur'ani kwa hii kusoma.
Sijajua kama Sheikh ameshikilia hoja hapo au vipi, lakini ametaja kauli ni hiyo. Ama marejeo yake ni yapi? La maarifu.
Naomba ifanyie bahthi kidogo.
Inshallah. Lakini masala nimeyaona hivi kwenye tafsiri al-Qurtubi yamekuja. Ama kwamba sababu al-Imam al-Qurtubi hakuleta hoja yake Sheikh ni nini, lakini amesema katika masala haya amejuzisha huyu mwanachuoni kadhia hiyo, ametaja. Na wala mimi sisemi kwamba ndo najenga msimamo kwenye la, nimekutajia sura kwamba hii imekuja na kutajia kwamba hii imekuja.
Ama almar'atu fatadhummu ba'daha ila ba'd, ama mwanamke atakusanya baadhi yake kwa baadhi yake, atajikusanya manake anapokuwa anarukuu na kusujudu. Wa tusirru fi salatiha, manake tuonyeshe kwa mfano, mwanamume anapokuwa anarukuu huwa anarukuu mikono, lakini mwanamke anaweza akajibana, manake mikono yake asiachie hivi. Na akisujudu mwanamume anasujudu amejiachia magoti yale, sio hivi, lakini mwanamke anasujudu kwa na amebana mikono yake namna hii, sio hivyo. Umeona? Kwa kubana miguu. Kwa hiyo hikma ambayo inahitaji katika Thamarudani, sheria ya Risala Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Almuhimu hiyo ni kauli na ni masala, yani natamani ya laiti mngekuwa ni wanafunzi ambao mnafanya bahthi. Kitoka hapa mna simu kubwa, nenda kaangalie haya masala utofauti wake ni nini. Mimi nakupa mafatih, tunakutajia, najaribu kutaja khilafu za wanachuoni, ukasema hivi kasema hivi, wewe unaweza ukaperuzi ukaangalia. Lakini wapo wanachuoni wanaosema swala mwanamke mwanamume ni moja, hakuna tofauti wa swala, anaofanya mwanamume anaofanya mwanamke ni haya haya. Wa tusirru fi salatiha kulliha in kanat bihadarati ajnabiyyin, na mwanamke atasoma kwa siri swala yake yote ikiwa anaswali mbele ya wanaume kando au kuna wanaume kando yupo, hatosoma kwa sauti. Wa idha nabaha shay'un fi salatiha, na akipatwa na kitu kwenye swala, saffaqat, atapiga makofi, atapiga kofi. Kwa maana kama ni hivi anapiga huku nyuma ya kiganja huku. Mubtilatu salati wa makruhatuha. Vingine jamani tutavisoma haraka haraka sababu tumevisoma nyuma, vibatilishi vya swala na mambo makruhu. Mubtilatu salat, tabtulu salatu bil hadathi, inabatilika swala kwa hadath, wa biwuqu'i najasati, na kwa kutokea najis, in lam tulqa halan, kama haitoondoshwa muda huo huo, wa binkishafi al-aurati, na kwa kufunuka uchi, in lam tustar halan, kama haukusitiriwa hapo kwa hapo. Kwa mfano, mambo mepesi sana, unaswali kwenye kikoi au kanzu au mwanamke kavaa kanga au yoyote, ukavuma upepo paja likawa nje, ukifunika pale pale swala haijabatilika. Lakini funu wewe endelea kuswali tu paja liko nje au nini, swala inabatilika. Ndio wanasema in lam tustar halan, inabatilika endapo pasipositiriwa muda huo huo, on the spot, halan, hapo hapo. Na kama kuna najisi imekuangukia, inawezekana kuiondosha kwa hapo hapo, iondoshe hapo hapo halan, kama uwezekano huo upo halan. Kwa mfano matapishi, labda umetapikiwa, labda umebeba mtoto mathalan kakutapikia, una kitambaa ukayatoa halan, haina shida. Lakini kama atakaa muda mrefu, swala imebatilika kwa sababu unaswali hali ya kuwa una najisi. Wa bilkalami al-amdi, na kwa mazungumzo ya makusudi. Wa bima yufattiru as-saima amdan, na kwa kile ambacho kinamfunguza mfungaji kwa makusudi, ukakila kwa makusudi, mfano ukala chochote kinachomfunguza mfungaji wewe ukakifanya kwa makusudi kwenye swala. Wa bil akli al-kathiri nasiyan, na kwa kula sana kwa kusahau ndani ya swala. Aha, mafhumu mukhalaf nini hapa kinyume chake? Amesema bil akli al-kathiri nasiyan, kwa kula sana kwa kusahau. Kula sana kwa kusahau kinyume chake ni nini? Kula kidogo hakubatilishi swala. Mfano, mbona sema karanga naona sokula, umekula ulimi ulipokuwa unafanya jaula ukapita na kigamba cha maharage huko kimekaa huko, ukapitisha ulimi huko. Hii sio al-aklu al-kathir, hii sio kula sana. Au kuna vijiladha ladha vimebaki testa testa mdomoni, tende fulani hivi, ile haibatilishi swala kwa sababu sio al-aklu al-kathir basit, ambapo kwa haraka haraka unaweza ukasukutua afu bado ngoma ipo mdomoni. Wa bi thalathi harakatin mutawaliyatin walau sahwan, na kufanya hatua haraka tatu Mfatano, haraka tatu zenye kufatana, hata kama hakusahau akifanya action mara tatu, moja mbili tatu, kufatana za mfatano, anakuwa amebatilisha swala hata kama amefanya hayo kwa kusahau. Mtu leo atoa simu mfukoni, aishika, akajibu message, nipo kwenye swala, nitakupigia baadaye, subiri, naandika, au akaichukua akaingia akazima akafanya nini, akakata, akatoa loki, akafanya hivi, akaichukua akaingiza mfukoni. Ingawaje yani hili katika mambo ambayo bora kuacha, bora kwa sababu ule muda ambao unakaa na simu dakika moja nzima, akili pia imetoka, haipo kwenye swala, haipo kwenye swala. Wa bidarbati almufrita, na pigo lenye kuangamiza, ukampiga mtu pigo lenye kuangamiza. Walwathbati alfahisha, kuruka kuovu, yani kuruka kwa kuzidi, labda mtu ukaruka sehemu, ukaruka sana, au ukapiga hatua badala za kawaida ukaenda unaruka tap tap, wathba. Ama kule kupiga hatua kubwa, wathba ya hatua kubwa ile ya kawaida haina neno, lakini kuruka ambako kumezidi upo kwenye swala kama mgambo, hiyo la. Wa biziyadati ruknin fi'liyin amdan, kuongeza nguzo ya kimatendo, nguzo ya kitendo kwa makusudi. Wa bilqahqa qahqa, hiyo ndo qahqaha hiyo swala huna
Wanatembea hatua nyingi.
haraka thalatha mutawalia batala salatuhum. Unatembeaje sheikh? Unafuata sutra unatembea. Mtu anafuata sutra aenda mwendo, atembea kabisa hivi, aenda mwendo kabisa sheikh. Piga pumzika, piga pumzika, shule inahitajika hapo. Wa bitaghayyuri niyya, na kwa kubadilika nia, swala inabatilika, kubadilika nia. Labda ulikuwa unaswali alasiri ukachange iende kwenye adhuhuri, upo ndani ya swala. Au ulikuwa unaswali nia ya adhuhuri ukachange iende kwenye alasiri, baada ya kugundua sasa ni alasiri, umebadilisha swala, uwezo ukachange. Au wewe unaswali kama ni maamuma, akaja mtu akakugusa bega, ukachange nia kutoka kwenye umaamuma uende kwenye uimamu, haiwezekani, swala ni batil hapo. Wa bitarki ruknin min arkani sala, na kwa kuacha nguzo miongoni mwa swala, au shartin min shurutiha, au sharti katika masharti yake. Makruhatu sala kathiratu minha aliltifatu biwajhin illa lihaja, kugeuka kwa uso, ukageuza uso isipokuwa kwa haja, hii ni makruh. Ama akigeuza mwili wake wote kutoka kibla, swala imebatilika kwa sababu yuko nje ya kibla. Kama akigeuka hivi uso nyuzi 90 sijui, swala ni batil, nini, ni makruh, ni makruh aliltifat. Ama akageuza kifua kabisa akatoka nje ya kibla, swala inakuwa imebatilika kwa sababu hajaelekea kibla mtu huyo. Rafu basarihi ila sama, kuinua macho yake kuelekea mbinguni. Alqiyamu ala kadhalika, mfano Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz katika ad-durus al-muhimma li'ammati al-umma ametaja masala mfano nini, an-nadhru ila saa, kuangalia saa, unaangalia angalia saa, mtu labda anaangalia mapambo ya msikitini. Yote haya yanaingia katika makruhati sala. Unaangalia feni inavyozunguka juu, au unaangalia mbele, una yote katika makruhati sala, huna khushu'i manake. Rafu basari ila samaa, alqiyamu ala rijlin wahidatin, kusimama kwa mguu mmoja kwenye swala, au takdimuha ala al-ukhra, au kuutanguliza. Umekaa stance kama unataka upigane, mguu mbele mguu nyuma, swali hivi, Allahu akbar, ndio unaswali hivi,
Ili unyoshe mstari wa kule na wa huku.
yuko ndo mbele hivi, haiwezekani. Au hivi, au hivi, au ukaswali kwa mguu mmoja, asema nikamswalia mguu mmoja, au jamaa aloswali hivi kwamba mguu hujapata maji, akaswali hivi kwamba huo hujapata maji, kauweka hivi mguu wake, huo ambao umekosa maji akauweka nyuma namna hii.
Yaani
Yule mimi namswalia swala mguu mmoja, mguu mmoja juu, namkeshea hivyo ili Mungu aikubali mapema. Kwa mtu aswali namna hii ili swala ifike kwa Allah, uzito upatikane. Kuswali hivyo ni katika nini? Makruhati, ili hali anaweza kusimama na miguu miwili. Jamil. Kadhalika au lasquha biha, au kugusanisha, ukabana miguu, lasq. Asila lasq hata gundi inaitwa lasq, kubananisha mguu hivi mba. Uswali umebana miguu namna hii. Mtoto wa kiume unabanaje miguu? Albasqu, kutema mate au kohozi. Atamakhutu, kutoa makamasi, mukhat. Mukhat ni uchafu wa puani. Albasqu ni kutoka mdomoni. Aljahru walisraru fi ghairi mawdhi'ihima, kudhihirisha swala na kutokudhihirisha katika sehemu ambayo sio yake. Yani mfano ukasoma kwa sauti swala ya dhuhuri, au ukasoma kwa siri magharibi na isha na alfajiri, hiyo ni makruh. As-salatu fil maqbara, kuswali makaburini. Hii ni sio msikiti wenye makaburi, kuswali makaburini. Yaani ukaswali dhuhuri pale Kola makaburini pa ukaenda ukaswali, au Kisutu. Salatu mudafi'in lilbauli, swala yule mtu ambaye mwenye kuminyana, mudafi' mwenye kuzuia, lilbauli mkojo, au alghaiti au haja kubwa, au rihi au upepo, kaubana mbaa, ni makruh. Kashfu rasi, kufunua kichwa, inaitwa hasir, atahassur, hasir rasi, alofunua kichwa ni makruh inda Shafi'ia, kuswali mtu akiwa kichwa chake kuswalisha au kuswali akiwa kichwa liko ni hasir. As-salatu bihadra ta'amin, kuswali alikuwa chakula kimehudhuria. Usiseme tuswali kwanza ndo tule, watu wana njaa waelewi. Weka mzigo kwanza wale, mtu wale chakula, ila sijaka akaingia kwenye swala alafu akaa nini. Na hayo yote hadithi zimekuja, la salata bihadrati at-ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Kwa mtu atasema mbona hamna dalili hapo kwenye kitabu hiki? Kwa kisomeshwa sababu hakina dalili. Wewe ndio hujui dalili, lakini kama unajua dalili hutapata tabu. Ukiona hapo unajua tu kwamba mtunzi amekusudia hadithi ya mtume fulani. Kwa usiseme haifai kusoma al-mabadi kwa sababu hakuna dalili. Hii ndio manhaji ya mtunzi, katunga kwa ajili ya watu ambao wanaoanza hawawekei dalili. Ukitaka dalili soma vitabu vingine ambavyo manhaji yao ni manhaju dalili. Bas huyu manhaji yake ni manhaji istinbat, manhaji ya istinbat. Kwa hiyo nashangaa vijana ambao wanasema ni haramu, haifai vitabu vya kibidaa hivi kusoma, bado fiqhia havina dalili, havina Qur'ani, havina sunna. Asiseme hivyo, usiseme hivyo. Kila mwandishi ana manhaji yake. Huyu manhaji yake ni istinbat, manhaju al-istiqra, manhaju dalil. Zote hizi ni manahiji almuallifin. Labda kama uelewa wake ni mdogo, kila mtunzi ana manhaji yake kwenye kitabu. Mwingine manhaji yake ya dalili. Unasoma kitabu hakina aya hata moja, lakini kaeka hadithi, manhaji yake ni hiyo. Mwingine manhaji yake ni manhaji ya istinbat, anachomoa tu zile hukumu, anaweka basi, ana dalili, sio lazima. Na istinbat maana yake ni nini? Ni kutoa masala kwa mujibu ambao umefahamu kwenye hadithi kule. Kama hili ilivyokuwa ni istinbat ameweka hapa. Wewe sasa msomaji ndio anatakiwa ujue hayo masala dalili yake ni ipi. Kwa hiyo zad uliokuwa nayo ndogo, qillatu zad indak la taj'al hadha alkitab haraman. Uchache wa bidhaa uliokuwa nayo usifanye kama kitabu hiki haifai kukisoma. Tayib, mimi nilitoa tangazo wakati niko chuoni, kutoa tangazo nikaweka vitabu ambavyo nitakuwa nasomesha wakati niko masomoni. Nitasomesha wa Tanzania vitabu hivi hapa. Nilikuwa na tangazo lipo pale. Tangazo hili nafikiri ni lile ambalo ukienda Telegram, account ya Telegram, lile tangazo lile pale. Kuna baadhi ya vijana walikuwa wanahamasishana wao kwa wao kusoma, lakini walivyoona tangazo vitabu ninavyosomesha ni Safinatun Najah, sema basi hata msiende kusoma huko, wakakatazana jihizbi hilo, msiende kusoma huko. Yani mtu salafi hasomeshi Safinatun Najah, salafi hasomeshi al-mabadi al-fiqhiyya. Mbona shekhe wa masalafi anasomesha vitabu hivi? Sheikh Abdul Fadl Qasim Mafuta Anasomesha vitabu vya Kishafi. Ha?
Safina tunasoma kwa Tanzania.
Mfano Safinatun Najah. Kwa unakuta kwamba huyu ndo ana shida yeye.
Lakini kama anasomesha Abu Fadhli ndio wa wote masalafi yao hoja zao ziko kwa Abu Fadhli.
Naam, sasa yeye mbona ana khalifu? Kwa maana unakuja kugundua shekhe, na hii kitu nakupeni. Hii nakupeni. Mimi nakuja kugundua shekhe mwenyewe wala hana shida, kanyoka hivi. Hawa wengine huku chini hawa. Hawa wa chini hawa ndio wana shida. Lakini shekhe hana mbambamba. Allah mhifadhi. Hawa wengine ndio wenye shida.
Nimefanya naye kazi kabla hajawa salafi,
Nani? Umefanya naye kazi?
Fadhli nimefanya naye kazi na mpaka sasa hivi ni kiongozi wa masalafi.
Abul Fadhl.
Tukionana Tanga atakuja tukumbatiana bashasha kubwa sana, mimi anajua ni salafi.
Naam. طيب تشبيك الأصابع ساعتي nitakuja katika swali lako, nitakuja kwa sababu nimebakisha mstari mmoja kwa nataka niumalizie huo mstari. Tashbiku al-asabi au farqa'atuha, kuingiza vidole hivi. Tashbiku al-asabi ni hivi, umeona hii hivi, hii ndio tashbiku al-asabi hii. Hii na hadithi imekuja katika Sahih Bukhari. Hii hapa, hii sikiliza kwa makini. Kabla sala haifai kuingiza vidole hivi. Kabla sala haifai. Kabla sala wa inda sala la yajuz, haifai. Amma baada sala, kuanzia baada ya swala haina neno kuweka hivi. Tutakuwa umekusanya kauli mbili. Yaani kwa mfano hadithi iliyokuja imekataza mtu kuingiza tashbiki al-asabi, imekuja haifai. Ikiwa ni kabla ya sala, kwa nini? Li'annahu yu'addu fi as-sala man intadhara as-sala, mtu anahesabika yupo katika swala maadamu asubiri nini? Kwa kabla ya swala asifanye, na wakati wa swala asifanye. Ama baada ya sala anaweza akafanya, kwa sababu yeye tena hayupo katika swala wala hasubiri swala nyingine. Ama farqa ni nini? Farqa ni kuvunja vidole vile hivi, unaona? Kuvunja ile mifupa hiyo, kuvunja vunja ile maungio, sio za vigosho, sio nini ile, kuvunja ta ta mifupa ile ta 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 ni makruh. Sasa mfano alipokuja kutaja mmoja katika wanachuoni, nafikiri ni katika Sahihi Fiqh Sunna ya Kamal Abu Malik hafidhahullah, Kamal Abu Malik alikuja kuzungumzia, anasema farkaa in qalla kurih, in kathur hurim au harum. Ukifanya kwa uchache inakuwa ni makruh, zikizidi inakuwa ni haram. Farkaa rejea katika Sahih Fiqh Sunna ya Kamal Abu Malik, sio Fiqh Sunna ya Sayyid Sabiq, Sahih Fiqh Sunna cha Abu Malik Kamal, utakuta katika masala ya swala amezungumzia kadhia hiyo, tashbiku al-asabi. Tayeb, Sheikh, nukta yako si nini uikumbuke au utaisahau? Tuendelee. An-nawafilu naw'ani, rawatibun wa ghairu rawatibin. Kuna zile rawatib na ambazo nyingine sio rawatib. Arrawatib hiya at-tabi'atu lis-salawat al-khamsi. Sunna za rawatib ni zile ambazo zinafuata sala tano. Wa hiya qismani, na hizi nawafil, hizi sunna zikavigawanywa viwili, muakkadatun wa ghairu muakkadatin. Kuna sunna au nawafil ambazo ni muakkada, tunasema Kiswahili zilizokokotezwa, wa ghairu muakkadatin, na ambazo hazijakokotezwa, hazijatiliwa msisitizo. Arrawatib almuakkada ni zipi? Ashru rak'atin, ni rakaa ngapi? 10. Hii rakaa 10 ni kwa riwaya ya Abdullah ibn Umar, ndio rakaa 10. Ama riwaya ya mke wa Mtume rakaa ngapi? 12. Rakaatani qabla salati dhuhuri, rakaatani ba'daha, rakaatani qabla salati dhuhuri, rakaa mbili baada yake, rakaatani baada salati maghribi, rakaa mbili baada magharibi, wa rakaatani baada salati al-isha, rakaa mbili baada ya isha, Wa rak'atani qabla salati subhi, na rakaa mbili kabla sala subuhi. Swali la msingi, swala ya dhuhuri na swala ya alfajiri, ipi swala ya kwanza? Kwa nini ya dhuhuri ndio swala ya kwanza? Swala ya asubuhi. Kwa nini swala ya asubuhi? Kwa nini swala ya dhuhuri?
Siku inaanza
Adhuhuri. Siku haianzi asubuhi, inaanza dhuhuri.
Siku inaanza
Basi ilikuwa useme siku inaanza magharibi, swala magharibi. Kwa sababu naam. Ahsante, hiyo ndio jawabu. Swala ya kwanza Mtume kufundisha ni swala ya dhuhuri. Bali katika hadithi imekuja wallati tad'unaha alula. Katika Umdat al-Ahkam imekuja wallati tad'unaha alula wa kana yusalli adh-dhuhra allati tad'unaha alula. Alikuwa Mtume swala ya dhuhuri ambayo mnaiita ndio ya kwanza. Kwa nini? Jibril akataja kwa Mtume swala ya kwanza kufundisha swala gani? Adhuhuri. Kwa maana inaitwa alula. Swala ya kwanza ni adhuhuri. Ndio maana hata Sheikh ameweza kutaja adhuhuri hapa kabla ya alfajiri. Arrawatib ghairu muakkada, rak'atani qabla salati adh-dhuhri, rakaa mbili kabla ya dhuhuri, wa arba rak'atin bitaslimataini, na kusali rakaa nne kwa salamu mbili, yani rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu, kabla salati al-asr, kabla ya sala ya alasiri, wa rak'atani qabla salati al-isha, na rakaa mbili kabla ya salati al-isha. Hizi sio nini? Sio muakkada, hazijakokotezwa, yani sio muakkada. Kwenye hizi muakkada, anayetaka kuswali kujenga nyumba peponi, kama fil hadith, bana Allahu lahu baitan fil janna, anamjengea Allah nyumba peponi mtu huyo. Kama anataka kujenga nyumba peponi, ni wasali rakaa mbili kabla ya dhuhuri, rakaa mbili baada ya dhuhuri, rakaa mbili baada ya magharibi, rakaa mbili baada ya isha, na rakaa mbili baada ya alfajiri, kwa rakaa 10. Ama rakaa 12 utaongeza tu kabla ya dhuhuri na rakaa 4. An-nawafil ghairu rawatib, sunna ambazo sio hizi rawatib, wa hiya alwitru baada salati al-isha, na sio alwatr. Inajuzu yani alwatr والشفع والوتر، تقول الوتر والوتر. الوتر بعد صلاة العشاء وأقله ركعة، kusali witiri baada ya isha na uchache wake rakaa moja, lakini napenda zaidi mtu afanya witiri ya rakaa tatu, kuanzia tatu. Aksari moja yujzi, namtosha. Wa aktharuhu 11 rak'a, na wingi wake ni rakaa ngapi? 11. Yani kwa maana akikusudia 11 kwa zile ambazo zimethibiti kwa Mtume kuswali, ama inamjuzia mtu zaidi ya hapo. At-tarawih baada al-isha, kusali tarawih baada ya isha fi shahr Ramadan, katika mwezi wa Ramadan, wa hiya 20 rak'atan, rakaa 20, bi 10 taslimatin, kwa salamu ngapi? Kwa salamu 10. Tayib, ama na hii ndo hii rakaa 20 ndo rakaa ya Hanabila kadhalika na Hanafia rakaa 20. Kwa hiyo isionekane kama tulivyosema, isionekane kama labda ni mababu ndo wanaswali hivi au watu wa bid'a wanaswali rakaa 20, la. Hanabila bali haram mbili, Makka na Madina, haramain sharifain, hivyo rakaa 20. Kwa hiyo isionekane nini. Salatu duha wa aqalluha rak'atani, sala ya duha na uchache wake ni rakaa 2. Wa salatu duha aqalluha rak'atani, uchache wake ni rakaa 2. Wa aktharuha 8, na wingi wake ni rakaa 8. Sala duha wa waqtuha, na wakati wake, min irtifai shamsi, tangu kupinduka kwa jua, ila zawal, tangu kunyanyuka kwa jua, ila zawal, mpaka kupinduka. Kadhalika tahiyatul masjidi, rakaa mbili za kuamkia msikiti, wa hiya rak'atani ni dakhil masjidi, hizo ni rakaa mbili kwa anayeingia msikitini, kabla julusihi, kabla hajakaa. Salatul idaini, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Salatul kusufaini, kusufu shamsi wa khusuf al-qamar, kupata kwa jua na kupata kwa mwezi. Salatul jamaa, swala ya jamaa, salatul jamaa, swala ya jamaa. Salatu al-jamaati fardhu kifayatin, ni faradhi ya kifaya ya kutosheleza, ala rijali, kwa wanaume, almuqimina, wakazi, fi salawati alkhamsi, katika swala tano, wa fardhu ainin fi aljumua, na swala ya jamaa ni fardhu aini katika swala ya Ijumaa. Ijumaa kusali jamaa ni fardhu aini. Kwa Shafiia wanakwenda kusema kwamba swala ya jamaa ni fardhu kifaya na sio fardhu aini. Ma yushtaratu ala alma'mum, mambo ambayo ni sharti kwa maamuma, An yanwi aliqtida, anuie kumwiga imamu, kumfuata. Wa alla yataqaddama ala imamihi fil makan, asimtangulie imamu wake katika sehemu, yani imamu akawa yuko mbele, imamu akawa yuko nyuma. Kwa mfano, unaona msikiti wetu ulivyojengwa, bado pamoja na kwamba ni juu, imamu anakuwa yuko huku. Hata wakija kwenye safu hizi za hapa, imamu anakuwa bado yuko mbele. Kwa wale ambao wanajenga misikiti ya gorofa wazingatie, usijenga gorofa ukazidi, imamu akawa yuko nyuma, maamuma akawa yuko mbele, kwa kufuata ile flow inavyokwenda. Isifanye hivyo. Wa alla yataqaddama ala imami fi almakan an ya'lama bilintiqalat imami, atambue kule kuhama kwa imamu wake, walau biwasita, hata kama pakiwa na wasita, yule mtu kati ambaye anafikisha, inaitwa ni tabligh. Allahu akbar, Allahu akbar, kuna mtu anafanyaje? Anafikisha ile takbira, atambue hivyo. Kama hatosikia hilo, maana jamaa imekatika, wataswali kivyao. Wa an yaqruba minhu fi ghairi almasjid, awe karibu na imamu sehemu kama sio msikitini, amsogelee karibu. Wa alla yahula bainahuma hailun, pasizuie baina yao kizuizi kama mto au barabara. Alla yasbiqahu, asimtangulie imamu wake, au yataakhara anhu, au akamchelewa biruknaini, kwa nguzo mbili, fi'liyaini, za matendo, bila udhrin, pasna udhur. Asimtangulie imamu kwa nguzo mbili, yani yuko mbele ya imamu kwa nguzo mbili, akifanya hivyo inabatilika swala yake. Au asimchelewe imamu kwa nguzo mbili, swala inabatilika. Wa an yuwafiqahu fi sunanin, na aafikiane na imamu katika sunna ambazo tafhushu almukhalafatu fiha, inakuwa ni vibaya kumkhalifu imamu kwenye sunna hizo. Katashahudi alawali, kama kumkhalifu imamu kwenye tashahudi ya mwanzo, yeye anakaa wewe hukai. Wa sujudi sahwi, na sujuda ya kusahau, imamu anasujudu yeye hausujudu, hii kuiacha ni fahisha. Wa alla ya'taqida wujuba al-i'adati ala al-imam, lakini pia asiwe ni mwenye kuitakidi kwamba imamu ni wajibu kurejea hiyo swala. Maana huyo anajua huyu ni imamu ambaye anatakiwa swala yake arejee. Kwa mfano mtu ambaye ni mutayammim, si ndio? Tumeona darasa iliyopita. Man tasihu alqudwatu bihim, wale ambao inasihi kuwafuata katika swala. Tasihu alqudwatu, inasihi kumfuata katika swala, kumwiga, bikulli man tasihu salatuhu, kila ambaye swala yake inasihi, illa ar-rajula bil untha, isipokuwa mwanamme kuswalisha na mwanamke haifai. Walqari'a bil ummi, na anayejua kusoma kuswalisha na al ummi, asiyejua kusoma. Wa man yusalli adaan biman yusalli qadaan, na yule anayeswali kutekeleza kwa anayeswali kwa kulipa. Adaan, yani kwa mfano kuna mtu analipa swala imempita, alafu wewe unakwenda kuswali adaan, ndio unaswali muda huo, au ruhusiwi kufanyaje? Kuswali wewe unatekeleza swala kwa mtu ambaye anayelipa swala, hutakiwi kuswali nyuma yake. Na tukisema hivi manake inaingia nayo ni kauli sahihi ambayo moja katika Sahih Bukhari, as-salatu khalfa al-mubtadi', inajuzu kuswali nyuma nini ya mubtadi', mtu wa bid'a nyuma yake unaswali. Usiseme msikiti ule siswali kwa sababu imamu wake ni watu wa bid'a, la. Imam Bukhari katika mlango Sahih Bukhari anasema babu as-sala khalfa al-mubtadi', kuswali nyuma ya mtu wa bid'a au shibhu dhalika, yani mfano mlango hivyo. Na akataja hadithi kuswali nyuma mtu wa bid'a, kwa sababu mtu wa bid'a ile bid'a yake kama sio mukaffira haimfanyi yeye kutoka katika Uislamu wala haibatilishi swala yake. Bid'a gani? Eti baada ya swala sema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ndio ameswali nyuma yake, au analeta kunuti. Kwa watu vijana lazima tuangalie sana, tuangalie, tusikurupukie mambo. Inafaa mtu anakuta mtu kwenye swala, angalia mfano mtu anakaa Mafiga hapa tulipo, anaruka msikiti huu anaenda kuswali Sultani, jamaa yampita, watu waswali jamaa kule, akienda anaswali peke yake, jamaa inampita, aruka hapo juu aenda kuswali huko, kwa kuona kwamba haifai kuswali nyuma ya hawa watu. Eti ambiwa inafaa kuswali, tasihu salatu khalfa kulli man tasihu salatuhu, inasihi sala nyuma ya kila mtu ambaye swala yake yeye mwenyewe ni sahihi. Mfano mshirikina haifai kuswali swala nyuma yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe swala yake sio sahihi.
Haifai kuswali nyuma yake. Mtu ambaye ana hadath haifai kuswali nyuma yake, kwa sababu yeye mwenyewe pia haisihi. Man tukrahu,
Hii ya kunuti mimi nimesikia sana.
kwamba haifai kuswali mtu anayekunuti.
Juzu.
La yajuz, la yajuz au inajuzu?
Nimesikia juzu.
Naam, inajuzu mtu anayekunuti.
Kiza Tabora, nimemsikia yeye Sheikh Mafuta, wote nimesikia hoja zao.
Naam. Naam.
Abu Kiza mimi nimesoma sasa darasa lake anasomesha, niko msikitini kwamba yajuzu.
Ndio. Naam. Vijana wetu wanapapara, wanapupa. Alafu masala ya ilmu hayako hivyo. Man takrahu au man tukrahu alqudwatu bihim, wale ambao ni makuruhu kuwafuata, kuswalishwa, kuwa kuwa maamuma wao. Hawa inachukizwa kuwa maimamu, hawa ni makuruhu hawa kuwa maimamu. Tukrahu salatu, inachukiza kuswali khalfa man yakrahu aktharu alqaum, nyuma yule mtu ambaye yakrahuhu, wanamchukia yeye, aktharu alqaum, wengi katika watu wanamchukia. Yaani msikiti huu watu hawamtaki imamu, hawampendi. Akiswalisha yeye tu watu hawana raha. Ni makuruhu kuswali nyuma ya mtu huyu, kwa sababu watu wengi wanamchukia yeye swala yake, ni makuruhu. Wa khalfa sabii, ni makuruhu kuswali nyuma ya mtoto. Wa man yalhanu lahnan, na anayekosea lahnan, kosa ambalo la yughayyiru almaana, halibadilishi maana. Kuna mtu swala Fatiha anakanyaga kanyaga tu, lakini makosa yake hayabadilishi maana, haina neno. Yani kwenye ghunna hajaweka ghunna, kwenye idhhari hajaweka idhhari, ra hajaifanyia tafkhim. Unaona hivyo kosa ambalo halibadilishi maana ni makruhu. Wal aghlafi, al aghlaf walau balighan, aghlaf govi, mtu mwenye govi aitwa aqlaf, ambaye hajatahiriwa, aqlaf. Walau balighan, hata kama atakuwa amefanyaje, amebalighi, haswalishi, haswalishi, yani ni makruh kuswali nyuma yake.
Ai sabii hapo sabii nyuma mtoto kama ndio ambaye amehifadhi Qur'an, ndio anaijua Qur'an kati yetu.
Huyu ni sabii, mtoto mdogo sana. Sabii yule mwingine anakuwa ni nini? Naam,
Man yalhanu.
anayekosea. Al-aghlaf au al-aqlaf ni mtu ambaye hajatahiriwa, hajaingia sunna, ndo aghlaf. Asili ya aghlaf kana kama fi dhakarihi ghilaf, dhakari yake ina ghilaf, ina kama cover. His zakar he is covered. Kama lugha itakuwa imenyooka. Inaona ni ghilaf, ghilaf ni cover, kwa amekuwa ni covered by his ghilaf. Allahu akbar. Sawa? Tayib. Sasa akasema waman la yahtarizu anin najasa, na yule mtu ambaye hajihifadhi na najis, hajihifadhi na akienda chooni anakojoa kusimama, mkojo unamdondokea tu, akienda chooni labda hajioshi, huyo mtu so sawa kusali nyuma yake. Sawa. Hapa tunataka tuwaambie wazee wetu, hadithi au maneno haya hayajamtaja imamu ambaye hajaoa. Mimi kabla sijaoa, kuna watu walikuwa wanasema wakati naswalisha niko Digoni huko, wanasema yule imamu hatuswali nyuma yake, imamu mwenyewe hana mke, imamu mwenyewe mzaka, anatumia jina la mzaka, imamu mwenyewe mzaka hana mke, na swalije nyuma yake hajaoa? Yaani hiyo hakuna mahusiano kusihi swala na ndoa ya mtu, hakuna mahusiano haya. Kama nyinyi mnasema hivyo Imam Shafi, basi vitabu vya Kishafi havijataja mtu ambaye hana ndoa. Na maulama wengi, Imamu Nawawi huyu tunamsomaga siku zote hapa, kafa hana hata mke. Upo naambie mke wa Ibn Taymiyyah ni nani? Ibn Taymiyyah alikuwa na mke, alikuwa hana mke?
Muadh alioa Muadh bin Jabal.
Hivyo sasa, kwa kuna watu Mfano, kuna mashona ameandika Al-Ulama Al-Uzzab, soma kitabu hicho Al-Ulama Al-Uzzab, maulama waliokufa mabachela. Lakini Isa mpaka leo ni bachela, Ibn Maryam mpaka leo hana mke tangu miaka na miaka. Tayib, ahwalu al-ma'mum, hali za maamuma. Al-ma'mumu naw'ani, maamuma kwa aina mbili, masbuqun wa muwafiqun, ni yule aliyepitwa, aliyetanguliwa na mwenye kuwafikiana na imamu. Masbuqun ni yupi? Masbuq aliyotanguliwa ni yule ambaye amechelewa, mfano rakaa moja, kachelewa rakaa mbili, ndio masbuq. Muwafiq ni yule ambaye amemdiriki imamu wake kuanzia rakaa ya kwanza mpaka zote, huyu ndio muwafiq. Al-ma'mum al-masbuq huwa alladhi lam yudrik ma'a al-imami zamanan yas'u qira'at al-Fatiha. Al-masbuq ni yule ambaye hakudiriki na kwa imamu wake muda ambao unamtosha, yasau unatosha qira'at al-Fatiha, kusoma sura al-Fatiha. Huyu ni yule ambaye hajadiriki kwa imamu wake muda ambao unatosha kusoma sura al-Fatiha. Ama al-muwafiq huwa alladhi adraka ma'a al-imami, amediriki pamoja na imamu zamanan, muda ambao yasau qira'at al-Fatiha, unatosha kuswali kusoma sura al-Fatiha. Hukmu al-masbuq, hukumu ya mwenye alotanguliwa, anasema hivi: idha adraka al-imama wa huwa raki'un, akimdiriki imamu hali ya kuwa amerukuu, yarka'u ma'ahu, ana rukuu naye, wa yasqutu anhu al-fatihatu, na inaanguka kwake yeye surat al-Fatiha, hataileta. Wa tuhsabu lahu ar-rak'atu, na inahesabiwa kwake rakaa. In itma'anna ma'a al-imami, kama atatulizana nani na imamu pale, sio wale wanaokuja wanasimama hivi wanamsubiri imamu amalize. Ya pili, idha adraka al-imama fi al-qiyami, akimkuta imamu kwenye kisimamo, walakinahu rakaa, lakini imamu lakini walakinahu rakaa qabla an yutimma al-fatihata, lakini imamu akarukuu kabla ya kumaliza surat al-Fatiha, yarka'u ma'ahu, yani kamkuta imamu kwenye kisimamo, lakini kabla hajasimama sana, imamu akafanyaje? Akarukuu kabla yeye hajamaliza kusoma nini surat al-Fatiha, yarka'u ma'ahu, atarukuu pamoja naye, idha lam yashtaghil bi du'a al-istiftah, kama hajajishughulisha na nini dua al-istiftah. Kama ameanza dua al-istiftah iftitah ataimaliza kwanza, alafu atarukuu naye. Au at-ta'awudh, au kabla ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa yasqutu anhu ma baqiya min al-Fatiha, na kinaanguka kile kilichobaki katika surat al-Fatiha. Ya tatu, idha adraka al-imama fi al-qiyami, atakapopita imamu yupo kwenye kisimamo, washtaghala bidu'a al-iftitah, akashughulika yeye na dua ya ufunguzi, au at-ta'awudhi au at-ta'awudh, farakaa al-imamu, akaruku imamu qabla an yutimma al-fatihata, kabla ya yeye kutimiza surat al-Fatiha, takhallafa biqadri az-zaman alladhi sarafahu fi qira'ati du'a al-iftitah au at-ta'awudh. Asema takhallaf, atachelewa, kumchelewa imamu, biqadri az-zamani, kwa kiwango cha muda, alladhi ambao sarafahu fi qira'ati du'a al-iftitah, ameutumia muda huo katika kusoma dua ya ufunguzi, au ta'awudh au ta'awudh isti'adha, a'udhu billah. Fa in adraka imamahu fi ruku'i, akimkuta imamu wake kwenye rukuu, adraka rak'ata, atakuwa amediriki nini? Rakaa. Wa in i'tadala imamuhu qabla an yarka fatathu rak'a, akimdiriki akiinuka imamu wake kabla ya kurukuu, rakaa imempita. Nuwadhih huna qalilan. Mfano, kaingia mtu kwenye swala akamkuta imamu naye ndo anafanyaje? Kamkuta akasimama kweli, Allahu akbar, wakati yeye anasema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, imamu akaenda akarukuu, yeye anamalizia kusoma dua hizi, imamu angali karukuu. Kimsingi itakiwa aache aende na imamu, lakini ikitokea bado anasoma hizi dua mpaka imamu kasema samia Allahu liman hamida, huyu anahesabika hajadiriki rakaa bado. Hii rakaa yake imefanyaje? Hajaidiriki kwa sababu ya kuingia tu Allahu Akbar, imamu kaenda kurukuu.
Maana hajadiriki kisimamo na imamu. Kwa hiyo itakuwa amuwahi asome dua ya ufunguzi alafu amuwahi imamu. Ama akifika hapa akaminyana zile dua, imamu akasema sami Allahu liman hamida, hii rakaa kwake haihesabiki. Haihesabiki hii rakaa kwake. Bilmunasaba, wale wanamkuta imamu kwenye rukuu pia ni kitu cha kuzungumzia. Akitoka huko Allahu akbar, ha? Allahu akbar, yani hajasimama. Kumbuka kisimamo ni nini? Ni nguzo. Ukimkuta imamu kwenye rukuu, simama kwanza, alafu ndo sema Allahu akbar, nenda kwenye rukuu. Una khiari utoe takbira mbili mbili au moja. Allahu akbar, Allahu akbar. Yani ya kwanza takbira gani? Ihram. Ya pili takbira ya kurukuu. Au utoe ya ihramu pekee, ya rukuu inakuwa imeanguka. Allahu akbar, unaenda kwenye rukuu moja kwa moja, kwa sababu tumesema takbira kurukuu ni nini? Ni katika hayat, ni katika sio nguzo, sio vitu vya lazima. Kwa ukitaja ile kubwa ya ihram, ile ndogo inakuwa imeanguka. Lakini hakikisha unasimama, usiswali ukaunga pasi na kusimama, usiunge pasi na kusimama kwenye rukuu ya imamu wako. Tayib. Wa in sajada imamu qabla faraghihi, na kama atasujudu imamu wake kabla yeye hajamaliza pale, ipo na dua tu zile, batalat salatuhu, swala yake inabatilika, in lam yanwi almufaraqa, kama atakuwa hajanuia kufanyaje, kufarakiana na imamu. Maki imamu mpaka ameshafika kule chini tayari, na yeye bado ni yake ni maamuma, swala yake imebatilika. Lakini kama imamu kafika kule chini na yeye nia yake kwamba tayari amejitoa kwenye umaamuma, haina shida. Lakini kama ananuia kubaki na imamu, huyu mtu swala yake imebatilika, sio maamuma tena, sio maamuma tena. Hukmu almuwafiq, hukmu ya mtu ambaye ameafikiana na imamu. Yajibu alayhi an yutimma alfatihata, ni wajibu kwake atimize surat al-Fatiha, walau rakaa imamuhu, hata kama imamu wake akirukuu, takhallafa biqiraatiha, ametakhallaf kuisoma surat al-Fatiha. Wa idha takhallafa liqiraati al-Fatiha, yani takhallafa atachelewa yeye, walau rakaa imamu, imamu wake akirukuu, takhallafa biqiraatiha, yeye atachelewa, atamkhalifu imamu kwa kusoma nini? Yeye atabaki anaisoma surat al-Fatiha. Asema wa idha takhallafa liqiraati al-Fatiha, akichelewa kwa ajili ya kusoma surat al-Fatiha, yajuzu lahu an yataakhara an imami bi thalathati arkanin, inajuzu kumchelewa imamu kwa nguzo ngapi? Nguzo tatu. Huu ni tofauti, huu ni muwafiq ambaye takbiratul ihram pamoja na imamu, sio yule wa kuunga. Bi'udhrin min al-a'dhar al-atiya, inajuzu kuchelewa nguzo tatu kwa nyudhuru miongoni mwa nyudhuru zifuatazo. Awalan, idha kana al-ma'mum al-muwafiq bati al-qira'a, ikiwa huyu maamum mwenye kuwafikiana na imamu mwenye kiraa cha polepole cha taratibu, bati, la liwaswasa, sema kwenye mabano si qiraa cha waswasa, wal imamu mu'tadilaha, hali kwa imamu ni mu'tadil wa qiraa, qiraa chake ni cha kati na kati, mu'tadil, qiraa chake cha kati na kati, ha mu'tadilaha yani mu'tadil alqiraa, imamu ni mu'tadil wa qiraa, qiraa chake ni kati na kati, alafu yeye ni bati, anachelewa. Na kama imamu anasoma haraka haraka, huyu udhuru wake ni maaqul, karu'a. Anasema la li waswasa, mtu wa waswasa haingii. Kuna mtu ambaye anasoma alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sisi nimekosea, anaanza tena alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Kuna mtu ana ule wasiwasi, maradhi ya wasiwasi, kama ambao mtu Allahu akbar anakata swala, Allahu akbar, ana usalli fardh, Allahu akbar, anaachia tena, anza usalli fardh. Kuna watu maradhi yao sasa, anaweza akakata swala karibia mara tano, anaachia, anafunga tena, wasiwasi. Kwa kuna yule mtu mwingine pia Fatiha nimesoma sijasoma kweli, anaanza tena nyuma, anafanya hata mara tatu mara nne, sio kwa ajili ya wasiwasi, maanake amesoma anaanza tena upya. Huyu mwenye wasiwasi haingii kwenye hili, anaingia hapa ni yule ambaye ni anasoma pole pole, bati. Thaniyan, idha nasiya al-fatihata, akisahau surat al-Fatiha, watadhakkaraha qabla ruku'ihi ma'a imamihi, na akaikumbuka kabla ya kurukuu pamoja na imamu wake, Falau tadhakkara ba'da ruku'ihi la ya'ti biha, akikumbuka Fatiha baada ya kurukuu haileti, kasharukuu tayari, katoka kwenye nguzo ile. Bali yastamiru fi mutabaati imamihi, bali anaendelea kumfuata imamu wake. Wa yati bi rak'atin ba'da salami, na ataileta ile rakaa iliyompita baada ya. Kwa nini amesema maneno haya? Swali kwa nini ameongea maneno haya? Aha.
Au sema Fatiha ni nguzo kwa, lakini kwa ikiwa kwa swala ambazo imamu hasomi kwa
Joshua kashate nipatie. Ahsante. Amesema hivi kwa huu maamuma, mnakumbuka kwamba Mashafi maamuma swala Fatiha pia kwake ni nini? Ni nguzo. Ndio maana akasema ikiwa maamuma hajaisoma suratul Fatiha, imamu akarukuu akasahau kusoma suratul Fatiha yeye, mpaka imamu amerukuu na yeye akarukuu, ndo akakumbuka kwamba hajasoma, maamuma ndo atakayelipa ile rakaa, kwa sababu kwa Mashafi kusoma Fatiha maamuma pia ni nguzo. Kwa nguzo hii itakuwa imeharibika kwa maamuma. Kwa wakati imamu anatoa salamu, yeye atainuka kulipa ile rakaa ambayo hajasoma nini. Hii ni kwa madhehebu ya Kishafi, narudia, ambao wao wanaona maamuma pia anafanyaje. Ama kwa wale wengine anabebewa na imamu wake hata kama amesahau. Sawa eh? Nyuma sisi East Africa yote ni madhehebu ya Kishafi. Usimkatae. Usimkatae Imam Shafi hapa.
Watu wengi hili linawahusu.
Kama kweli ni mshafi kindakindaki, ikikukuta hiyo basi. Na haya madhehebu jamani, sijui nisemeje, lakini kuna masala yanaitwa at-talfiq. Ukisoma at-tamadhhub inaitwa at-talfiq. Haya maana yake ni nini? Maana yake ni mtu inajuzu kuacha kauli ya madhehebu yako ahyanan na kufanyia kazi kauli ya madhehebu mengine, ikiwa madhehebu hayo aqwa dalilan, ndio yenye dalili yenye. Kwa mfano sisi Mashafi tutaacha kufuta baadhi ya kichwa, tutaenda madhehebu ya kupangusa kichwa chote, kwa sababu ndio madhehebu yenye dalili yenye nguvu. Hii inajuzu. Amma tatabbu'u rukhas, kufuata fuata ruhusa haifai katika madhehebu. Wewe sasa mimi ni Shafi, lakini unaangalia Shafi kakaza sehemu fulani, wameangalia Hanbali kalegeza, unaenda naye huko. Man tatabba'a ar-rukhas tazandaqa, man tatabba'a ar-rukhas tazandaqa, mwenye kufuata ruhusa atakuwa mzandiki. Thalithan, idha ishtaghala bidu'a al-iftitah, akishughulishwa na kusoma dua ya ufunguzi, au taawudhi au kusema isti'adha, dhannan, hali ya kuwa ni mwenye kudhani, annahu yudriku al-fatihata, kwamba atadiriki kusoma sura al-Fatiha, walakin lam yudrikha, lakini hakuidiriki. Amma law tahaqqaqa fawataha, ama akiwa ana uhakika kwamba atapitwa, walam yudrik al-imama fi ruku'ihi, na hakumdiriki imam katika rukuu, fatathu ar-rak'atu fayati biha ba'da as-salam, ataleta baada ya. Ama akishughulisha anajua kwamba ataidiriki sura al-Fatiha, haina neno, ndio maana yake. Ama yeye ana uhakika kwamba nikisoma dua al-iftitah sitoweza kumdiriki imam sura al-Fatiha, atarukuu, sitopata muda wa kusoma sura al-Fatiha. Anajua kabisa kwamba kwa spidi anayokwenda imamu au sura anayosoma imamu anaijua, karibuni atarukuu, mimi sintodiriki sura al-Fatiha, lakini akaamua asome dua al-iftitah, akaacha kusoma sura al-Fatiha mpaka imamu akarukuu, anaambiwa huyu atailipa baada ya salamu, kwa sababu amefanya kitu ambacho kimsingi hakutakiwa kukifanya. Ilikuwa awahi kusoma Fatiha ili aidiriki, muda wake ameupoteza kusoma nini? Kusoma dua za ufunguzi. Almas'ala allati ba'daha salatu almusafiri, swala ya msafiri. Sio msafiri jina la mtu, msafiri yule mwenye kusafiri.
Yajuzu lilmusafiri qasru salati rubaiya ila rak'atayn, inajuzu kwa msafiri kupunguza swala za rakaa 4 mpaka kusali rakaa 2. Wayajuzu lahu aljamu baina adh-dhuhri wal asri wa baina al-maghrib wal isha'i taqdiman wa ta'khira, kusanya magharibi na dhuhuri, la haula wala quwwata illa billah, kusanya adhuhuri na alasiri, lakini pia kusanya magharibi na isha, taqdiman wa ta'khira, kwa kutanguliza na jamu taqdim na jamu ta'khir. Jamu taqdim ni ipi? Ni kuiswali alasiri kwenye wakati wa adhuhuri au kuiswali isha kwenye wakati wa magharibi. Ndio jamu taqdim, kukusanya kwa kutanguliza. Na jamu ta'khir ni kuiswali adhuhuri kwenye wakati wa alasiri au magharibi kwenye wakati wa isha, na unapunguza swala zenye rakaa 4. Ama kile ambacho wameenda nacho baadhi ya mapote kukusanya swala adhuhuri na alasiri, wao wanakusanya wakistadili hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jamaa fi al-madinati baina adh-dhuhri wal-'asri wal-maghrib wal-isha min ghairi khawfin wala matarin wala 'udhrin, au inayosema wal hadith al-Bukhari sallaina ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 7 wa 8, tuliswali na mtume rakaa 7 na rakaa 8 min ghairi khawfin wala matarin wala udhrin, pasina hofu wala mvua wala udhuru wote. Hadith ametaja Imam al-Bukhari katika kitabu chake Sahih al-Bukhari. Tumeswali rakaa 7, manake ni ipi na ipi rakaa 7? Isha na magharibi, au magharibi na isha, na 8 ni ipi na ipi? Adhuhuri na alasiri rakaa 8, si ndio? Asema pasi na mvua wala hofu wala udhuru wowote. Al-Imam Shawkani katika Nailul Awtari na wanachuoni wengine alipokuja kuzungumzia masala haya wakasema hii inaitwa jam'un suriyun. Jam'un suriyun ni kukusanya kama vile mtakisura kama imekusanywa. Kwa mfano hapo sasa hivi ni saa 10 na dakika ngapi? Saa 10 kasoro ina dakika 42 sasa hivi. Saa 10, saa 9 na dakika 42 sasa hivi. Alasiri inaingia saa ngapi? Abu Shuraih, alasiri inaingia saa ngapi? Niambie alasiri inaingia saa ngapi ili niwaonyeshe jam'un suri inakuwaje. Haya. Tayib, wakati tunamsubiri atizame. Saa 9. Aya, na dakika 57. Okay. Sasa hivi saa 9 dakika 57 ndio inaingia alasiri. Hapa na dakika 42. Mimi nikaamua ni swali adhuhuri sasa hivi. Ni swali adhuhuri sasa hivi. Kiasi kwamba mpaka namaliza kuswali adhuhuri dakika 57 ishafanyaje? Ambao ni muda wa nini? Adhuhuri nimeiswali kwenye wakati gani? Wakati wake wa mwisho. Sawa? Wakati dharura, wakati dharura wa mwisho kabisa. Baada ya kumaliza kuswali adhuhuri dakika 57 alasiri ishaingia, nikaamua ngoja ni swali alasiri katika wakati wake wa mwanzo. Baada ya kutoa salamu adhuhuri naingia, naangalia sana nakuta alasiri imeingia, nainuka na swali nini? Alasiri. Utadhani nimefanyaje? Nimekusanya. Ndio hivyo Mtume alipofanya, aliswali adhuhuri wakati wake wa mwisho, lakini kwenye wakati wake, na akaiswali alasiri kwenye wakati wake wa mwanzo kwenye wakati wake, kana kwamba amezikusanya. Ufahamu huu ndio akaufahamu tofauti hao ambao wanakusanya swala pasi na mvua wala chochote, na ni watu maarufu wanafahamika mjini hapa. Shurutu sihhati alqasr, masharti ya kusihi kupunguza swala. Ili mtu apunguze swala, masharti haya lazima yazingatiwe. Ayakuna safaru marhalataini, ya mwendo wa marhala mbili. Wa hiya masiratu yawmin wa layla, kipimo chake ni mwendo wa kwenda mtu mchana mmoja na usiku mmoja, ni masaa 24. Bisairi alhayawanati almuhammala, kwa mwendo wa wanyama wabeba mizigo. Almuhammala, waliobebesha mizigo, yani kama ngamia ukimbebesha mzigo au punda, masafa ya kwenda masaa 24, yani mchana na usiku akatembea. Huo ndio muda ambao unatakiwa mtu upunguze swala. Wengine wamesema kilomita 80. Alladhi qala Sheikh al-Fawzan wa ghayruhu.
Ama Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah anasema marji ya hili katika urfu ya watu, kwa sababu mimi na experience moja katika hili. Hapa na Matombo ni kilomita 65. Hapa na Matombo ni kilomita 65. Sawa? Ukizingatia kigezo kilomita 80, maana yake hapa na Matombo upunguzi swala. Ukifuata idadi ya kilomita 80 hapa na Matombo upunguzi swala. Lakini tukirudi kwenye urfu na mazoea yetu, aloenda Matombo kasafiri haja safiri? Urfu aloenda Matombo kasafiri. Wewe ushakwenda Matombo? Ushakwenda Matombo? Wewe Rashid?
Njia zote sijafika.
Ushawahi kwenda Matombo? Hujafika Matombo? Matombo na pikipiki masaa mawili.
Nikaishia Pangala kwa sababu
Tena kwa spidi yako.
Kwa spidi, mimi na spidi natembea pikipiki Matombo, natembea masaa mawili mpaka saa 1 dakika 45 kwa mwendo wangu mimi.
Ni sawa na hapa na Kilosa kwa.
Wewe unaweza ukaenda hata masaa matatu, mtu mwingine anaweza hata masaa matatu Matombo. Natembea natembeaje spidi? Umeelewa? Lakini Matombo ni safari, urfu yetu anaenda Matombo kasafiri. Ukienda Mvuha, Mvuha ni kilomita kama 75, 80 bado, ambapo Mvuha ni mbele ya Matombo. Aliyeenda Mvuha akasafiri, lakini kwa idadi ya kilomita 80 bado huwa hataki kupunguza swala. Walioenda mbali zaidi ni wale ambao walitoka mjini wakaenda Lugono kilomita 25 wakapunguza swala. Mimi nilienda kwa Ukhtiraya nikaona bwana kuna watu wamekuja Lugono wakapunguza swala. Wamesafiri kilomita 25. Wallahi kaliba Sheikh Muhammad unabisha. Hakunitajia majina, sema wallahi walikuja masheikh kabisa hapa wametoka mjini wakapunguza swala Lugono. Kilomita 25 wakapunguza swala. Huu ni uvivu. Au wallahu aalam, mwanao ni dhahiria. Daudi Dhahiri yeye anasema toka kutoka hapo kwenda dukani umesafiri. Unapunguza swala. Au hawa taawili yao, labda taawili yao pia wanasema safari mufaraqatul bunyan. Ukishafarikiana na nyumba ya mwisho kwenye mji wako ukiiacha ya mwisho pale ndio unaanza kupunguza. Lakini bado tunawajibu kwa masafa hayo ya kasri. Yaani unasafiri afu bado ndio uko hapa hapa, hutaki kupunguza. Adhuhuri ikikuta hapa ndio. Kwa mfano wewe unasafiri kwenda Dodoma, utakuwa ni msafiri ukishafika kwa Makunganya kule ndo unaziacha nyumba, mji ndio unauacha kwa Makunganya kule huko. Sasa pale sasa hata swala ikikuta Dakawa unaweza ukapunguza, kwa sababu wewe ndio upo safari, unaenda zako Mwanza. Ukienda Dar es Salaam ukishafika, tuchukulie wapi, nyumba zimeachana wapi? Seminari, si ndio? Kitungwa pale, kabla ya kufika Kingolwila pale, hapa katikati kuna gap, nyumba zimekata pale, kipande kile pale pale, wewe tayari ni msafiri. Huku ukienda hivi kama enda Iringa, tuseme Sangasanga labda pale, maana baada ya Sangasanga pale hakuna nyumba, ni pori tena, ni pori tena mpaka huko kwenda Lugono, Melela kote ni pori pale tayari. Hata swala ikikuta Lugono na wewe unakwenda Iringa tayari ni msafiri, lakini sio unakwenda Lugono ukaifanya wewe ni msafiri, la.
Wao wanatumia ile kwamba Mtume anasema alisali salatu safar akatoa Baqi.
Baqi na Madina kuna umbali kiasi gani? Na 9 mile, ambapo sasa na kilomita ngapi?
9 mile 1.47 per mile
Yaani kilomita ngapi?
ni kilomita 1.47.
Mtume alipunguza kwa kigezo hicho. Lakini inawezekana kipindi kile Mtume alipunguza alikuwa anaenda safari ndefu.
Ifanye
Mtume alikuwa ndio sawa, ni kweli kama ni kilomita 1 na pointi ngapi, lakini Mtume alikuwa haendi Baqii. Kama alipunguza Baqii, Mtume alikuwa haendi hapo Baqii, bali alikuwa ana safari zake. Mji wao ulikuwa unaishia Baqii au kabla ya Baqii. Alipomaliza mji swala ikamkuta Baqii, akaswali swala ya safari, kwa sababu hakuwa anaikusudia Baqii safari, alikuwa anakwenda huko masafari yake mengine. Tumalizie hii salatul musafir, kisha muhadhara unaofuata tutaangalia salatul jumaa insha Allah, au mnasemaje?
tayari.
Kesho insha Allah Allah kutupa tawfik, tunamalizia na salatu hiyo na juzu ya 4 iliyobakia. Tayib, an yaksida almusafiru makana muayyan, akusudie msafiri sehemu maalum, kwamba nakwenda Dar es Salaam, nakwenda Mbeya, nakwenda wapi. Wa alla yakuna safaruhu fi ma'siyatin la haula, isiwe safari yake ni safari ya maasiya, anamfata mtoto, anaenda kuuza ngada. Safari yake ikiwa ni hiyo, safari hiyo anakuwa uswali kutimiza, usiswali kupunguza. Bado anachokiona anasema vipi? Safari ya maasiya hatafunga, wanakuwa ufunge, uruhusiwi kufungua, kwa sababu safari yako sio safari ya taa, safari ya maasiya, unafuata mtoto. Ayanu alqasra fi kulli salatin tuksar, anuie kupunguza kwenye kila swala ambayo inapunguzwa. Alla yaktadia bimuqimin, lakini pia asimfuate mtu ambaye ni mkazi wa eneo hilo. Maana yake akimfuata mkazi atafanyaje? Atatimiza yeye, hata swali pungufu atatimiza. Tayib, shurutu jami' at-taqdim, masharti ya jamu taqdim, an yabtadia bisahibati alwaqti. Ukifanya jamu taqdim, masharti yake uanze kuswali yule mwenye wakati wake, yani uanze kuswali adhuhuri kwanza, alafu alasiri, magharibi kwanza, alafu isha. Sio unakusanya eti unaswali isha kwanza alafu ndo magharibi. A, unataka uanze na mwenye wakati. Endapo unaswali kwenye ukiana, ukikusanya kwenye swala wakati wa adhuhuri, utaswali adhuhuri kwanza kisha alasiri. Ukikusanya kwenye wakati wa alasiri, utaswali alasiri kwanza kisha adhuhuri. Ukikusanya kwenye magharibi, utaswali magharibi kwanza kisha isha. Ukikusanya kwenye isha, utaswali isha kwanza kisha magharibi. Ndio makusudio ya maneno haya. Ayanu yaljamaa fil ula, anuie kukusanya kwenye ile swala ya kwanza anayoiswali. Sio swala ya kwanza hajanuia kukusanya, ilipokuja swala ya pili ndo ameweka nia kukusanya hii na ile. La, unaposwali adhuhuri basi unuie kwamba utakusanya na alasiri, kwa kusudia tu kwamba nitakusanya na alasiri, basi hakuna maneno ya kusema. Ayuwali ya bainahuma, azifuatanishe. Akiswali adhuhuri salam salam, anakimu anaswali alasiri, sio anaunganisha anaswali hii baadaye ndo anaswali alasiri, eti ameunganisha, hajaunga hapo. Alla yanqati'a safaruhu qabla shuru'i fi thaniya, isikatike safari yake kabla ya kuanza swala nyingine. Sawa. Mfano wake, yani kabla hajaanza kuswali swala nyingine safari yake ikakatika.
Mfano mtu hapa ametoka asubuhi,
Amtoka asubuhi,
ametoka asubuhi kawa sasa kafika katika wakati wa dhuhuri, na eneo alipo kafika katika wakati wa dhuhuri, si ndio? Alafu akaswali, lakini wakati wake wa kurudi, yani kwamba alasiri itamkuta huku nyumbani.
Mjini akata amesharudi. Alla yanqati'a safaru qabla shuru'i fi thaniya, wajhi kwa sababu akirudi hata nini. Sheikh anasema kwamba mfano mtu aenda sehemu fulani akaswali adhuhuri kule, alafu anajua kabisa mimi nikirudi itakuwa alasiri, itakuta bado niko kule. Wajhi pia akija huku manake ataswali, manake asiunge kule, sababu anajua muda wa kurudi huku atakuta alasiri, ataikuta huku bado ipo, ataiwahi. Sio tumeelewana?
Lakini safari hatua, safari ni hatua,
Ni hapo ile itakapotokea eh?
inawezekana ikatokea dharura,
Hiyo ikishatokea dharura sasa ndo hapo
kwa sababu hiyo ipo.
hiyo, manake ruksa ya kukusanya, maadamu amewajibikia na kukusanya, anakusanya huku walipokuwa, atakusanya. Akirudi kwa akakuta watu wameswali, akiswali inakuwa ni sunna kwake, kwake ni sunna. Jamu taakhir, niyatu taakhir fi waqti alula, nia ya kuchelewesha katika wakati wa swala ya mwanzo. Dawamu safari ila tamami salataini, kudumu kwa ile safari mpaka atakapoenda kutimiza zile swala mbili. Wa hadha akhiru ma naqifu alayhi wa sanati insha Allah, wa nabda salah Salata aljumua. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.